Habari ya asubuhi mtazamaji wa TBC1, karibu katika Jambo Tanzania, siku nyingine tena tarehe 13 ya mwezi Machi mwaka 2026. Tunakutana hapa kila siku asubuhi, na leo ikiwa ni siku nyingine tukiwa tumeianza vyema, tuseme tu kwamba Mungu asante, tumeweza kuamka salama. Naamini hata wewe pia umeamka salama, lakini kwa wale wenye changamoto ya kiafya basi niwatakie afya njema, Mungu awaafu ili muendelee vyema na majukumu mengine ya kila siku.
Yaani unajua haiwezekani.
Ehe.
Sikiliza.
Mm.
Mimi bodo wote nawaambia haiwezekani.
Mhm.
Ndio.
Yaani sasa hivi asilimia kubwa vijana wanatumia smartphone.
Ndio.
Ndio.
Ushafa uona unaona mtablet huo, una smartphone. Lakini kwa nini taarifa za msingi watu haziwafikii?
Mm.
Kwa sababu kijana ukimwambia jana nani ametulisha na akafanya perfume makubwa makubwa, atakwambia ni fulani.
Watu wanafanyeje?
Na atakwenda kuGoogle kutafuta perfume alopaka ni shilingi ngapi, imezalishwa kiwanda gani, Tanzania imekujaje, vyote anavyo. Kijana amke buba, mwambie jana nani kagombana, anakwambia bwana fulani fulani kagombana, lakini vitu vya msingi kijana hana. Kwa nini?
Tatizo liko wapi?
Vipi?
Ndio tujue, unajua kwa nini nasema namna hii?
Vipi?
Kuna vitu vya msingi. Unajua vijana wana katika mitandao ya kijamii, kuna mitandao ambao wameifollow.
Eh. Ndio.
Lakini utatazama vile vitu ambavyo wamefollow vina faida gani kwao?
Sasa si wanasema bando langu usinipangie.
Havina faida. Ah ah.
Sasa bado wako Simba, ndio maana mpaka sasa vijana wengi, mtu kijana anajua kwamba Tanzania, yaani unajua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka vitu vingi, fursa nyingi sana kwa vijana, lakini vijana wenyewe hawatazami fursa hizo. Kwa sababu gani? Nakwambia hivi, leo hii ukimfuata kijana atakwambia bwana, mkopo ambao umetolewa kwa vijana, atakwambia asilimia 20, asilimia 10 halmashauri, na huu wajuzi ambao Mheshimiwa Makonda ameutangaza kidogo na nauka baada ya kuzungumza, kwa sababu kuna wizara maalum kwa ajili ya maendeleo ya vijana, ndio watu wanajua hapo.
Ndio.
Lakini kuna fursa nyingi vijana wamewekewa na serikali.
Kila sekta ina mkopo.
Kama wewe ni mvuvi, unapata.
Mhm.
Mimi mvuvi.
Wewe mvuvi, kuna kwenye sekta yako ya uvuvi
Eh.
Mm.
kuna fedha zimepelekwa huko. Wewe mkulima, kwenye sekta ya kilimo kuna fedha zimepelekwa.
Imo. Mm.
Wewe mtu wa madini, kwenye sekta ya madini kuna fedha.
Mm.
Yaani katika wizara zote za kimkakati kuna fedha zimepelekwa. Utakumbuka Mheshimiwa Rais aliahidi zile bilioni 200 zimekwenda katika sekta za mtambuko, katika sekta zote muhimu muhimu.
Mm. Ndio.
Lakini vijana tuko wapi?
Na kingine ambacho Nanauka amekifafanua zaidi.
Wewe kabla ya unamwona huyu jamaa?
Eh.
Huyu jamaa ni mtu wa utamaduni, yaani wizara ya utamaduni inamhusu kwa sababu gani?
Mm.
Huyu ni msanii wa maigizo.
Wa maigizo.
Anajua kama kuna fedha zipo kwa ajili yao.
Najua.
Kwani na nyie ni vijana?
Najua.
Eh, si vijana.
Au tuanze kukagua kwenye simu
45,
Si vijana, si vijana,
zenu kwanza?
45 mwisho.
Tuanze kuziangalia kwenye simu zenu mnapofuatilia.
si vijana. Eh, si vijana.
Tukianza hapo.
Mimi ndio haya ndio Mimi vingine sivijui, si mnaniulizaga.
Ndio Jana
Eh.
Kwa hiyo na wewe hautumii simu vizuri kufuatilia vitu vya msingi.
Mimi natumia, lakini vitu ambavyo kama hivyo kuja navyo ya mtandaoni mimi ndio napenda kwa sababu ndio ninavisikia hapa. Kumbe nyinyi mshavijua huko.
kopi hata mtandaoni wakija hapa baba katika zile nyingi watu basi hata watufungue jamani vijana, kuna hiki kimewekwa.
Eh. Wanatufungua kidogo sisi hapa. Hivi vitu vya msingi. Mm.
Fursa.
Kabisa kabisa.
Vijana wenyewe wanaangalia TV.
Sasa hapo mtihani mwingine.
Na taarifa hizi wao wanataka zije vipi?
Lakini pia upande mwingine tuangalie wale ambao wana mamlaka.
Eh? Eh.
Sasa wabadilishe basi mbinu, waende kisasa, watazame vijana wako wapi.
Mm.
Sababu lengo si kuwasaidia vijana, kutazama vijana kundi kubwa hili liko wapi, basi taarifa zao wapelekewe huko huko, inawezekana.
Mm. Ndio. Mm.
Maulid, vijana kundi kubwa lipo mtandaoni na huko ndipo unapochagua kile unachotaka
Basi wapelekewe taarifa zao.
Wafuate huko huko.
kukiangalia.
Huko huko.
Mm.
Haya, hasira zimeisha?
Kidogo lakini
Dukuduku mmelitoa?
Kidogo kwa mbali.
kidogo yani da.
Kwa hiyo niwaachie muda zaidi muendelee kulimaliza.
Bado tunataka tuwaelimishe,
Toka
Basi
hatutaki kubishana.
kama kamati.
paka kipindi kinaisha,
Mm.
Toka kama kamati.
naamini mpaka kwenye meza ya michezo itabidi msalie hapa ili kuendelea kutoa dukuduku.
Mm.
Wazima lakini.
Alhamdulillah tuko vizuri.
Wazima kabisa mwenyekiti.
Huko mlipotoka mvua hazijanyesha?
Bojo. Bojo halijapiga.
Labda baadhi ya maeneo, labda baadhi ya maeneo.
Mvua imepiga.
Kwetu sisi bojo halijapiga.
Eh, labda baadhi ya maeneo.
Kwangu mimi imepiga.
Mm.
Bojo.
Mm. La maana, la miradi kabisa.
Na umeweza kutoka.
Mm.
Basi heri.
Imechomoka hiyo.
Miundombinu yako vizuri.
Eh. Nashukuru Mungu.
Haya, mtazamaji pia unaweza ukatuachia maoni yako. Tumeanza na mjadala hapa, pia unaweza ukawa unajibu la kutuambia kwa nini vijana sasa hivi hawataki kufuatilia fursa zile za msingi ama fursa za kiuchumi za kuwatoa kimasomaso.
Haya, majibu tutatuachia hapo, lakini kama kawaida endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ila kuna mengi yamejiri hapa nchini, lakini kama kawaida na nje ya mipaka ya Tanzania kuna mengi ambayo yameendelea. Kwa hapa nchini, alfajiri ya leo kuna Watanzania ambao walikuwa wanasoma Iran, wamerudishwa, wamerejeshwa nyumbani hapa nchini hii leo, wamepokelewa asubuhi mapema. Na nimeangalia ni kama Watanzania 7 hivi ambao wamerudishwa, na hizi ni jitihada za serikali katika kuwasaidia, kwa sababu ni hivi karibuni pia wale waliokuwa Madubai walirudishwa.
Yeah. Wale walikuwa Dubai.
Kwa hiyo ni jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na yote ilikuwa ndani ya wiki hii, lakini hii leo Ijumaa inakuwa ni wiki ya pili kamili zimetimia tangu machafuko ya Iran ama vita ya Iran, mzozo umetokea.
Mzozo.
Kwa hiyo mambo bado ni mazito. Kuna taarifa ambazo niliona zimesambaa hivi karibuni zikimtaja mke wa Khamenei, Ali Khamenei kwamba amefariki, lakini taarifa zimetoka kwamba hapana, ni mzima. Kwa hiyo mambo ni mengi yanayoendelea, lakini kingine ambacho pia nimekiona kutoka huko katika mzozo huo unaoendelea ni kwamba mpaka sasa hivi wanasema ile njia Strait of Hormuz itaendelea kufungwa.
Hormuz.
Hilo ni limetoka kwa Iran wenyewe, wamesema itaendelea kufungwa. Kwa hiyo kama imefungwa, inamaanisha tayari zile meli za mafuta na vitu vingine hazitaendelea kupita,
Na kuna meli kadhaa ambazo tayari zijaribu kupita pale zimelipuliwa.
zimelipuliwa.
Na kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati ya Iran na India. Kuna namna gani unaweza wakapata ruhusa ya kuendelea kutumia mfereji ule.
Lakini pia wamezionya ama wamezitaka nchi jirani pia kuzifunga kambi za kijeshi za Marekani. La sivyo itakuwa ni sehemu ya sehemu lengwa ambazo watakuwa wanaziangalia kwenda kuzilipua.
Sisi hatuna. Sisi hatuna.
Sasa ndio nasema mataifa jirani kwa kule Iran.
Sisi hatuna.
Kwa hiyo mambo ndo hayo yanavyoendelea.
Na sisi hapa jana kwa kuna taarifa kwenye magazeti, TPDC imetoa uhakika kwamba bei ya mafuta haitopanda.
Haitapanda.
Tuko vizuri, kuna nchi inahifadhi mafuta na mafuta yapo. Kwa sababu unajua wanakwenda kununua inakaa miezi 4 mpaka miezi 5. Hapo kama tukiamua sasa sisi kama sisi wenyewe sasa tutumie nishati mbadala, tuanze gesi na ambayo ipo na miundombinu bado ipo vizuri, tunaweza tufanye tu. Yaani tunasikia tu mambo ya mafuta, sisi tutumie zetu gesi au umeme.
Lakini
Ila matokeo yameshaanza kuonekana.
pamoja na yote, wewe una akiba. Wasema akiba haiozi.
Ndio.
Lakini akiba nzuri wakati unatumia akiba huko unakuja unaweka tena akiba itaisha. La msingi tuendelee kuomba, kusali, huu mvutano uishe, hayudi kama kawaida.
Lakini pia kikubwa kingine, miundombinu ile sasa ya kufunga hizi gesi asilia kwenye magari basi ishuke. Ili kila mtu aweze, tupambane kipindi hichi, miezi 4 hii tukipambana hii tunatoka huko.
Vifaa vile.
Tunakuwa tuko salama.
Aya, sawa. Lakini jingine kubwa hapa nchini, jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokea ripoti ya mgogoro ambao ulikuwa ukiendelea kule Ngorongoro. Hii ni tume ambayo aliunda mwanzoni mwa mwaka 2025 na jana ulikuwa unarejesha ripoti ya uchunguzi ambao ulikuwa unaendelea. Zilikuwa ni tume mbili.
Tume mbili.
Kwa hiyo tutayafahamu hapo baadaye mengi kuhusiana na hili. Hayo ndio ambayo yameendelea hapa.
Hakika.
Haya. Tuendelee kusalia hapo.
Haya, tukiwa tunaendelea na Jambo Tanzania, tuachie ujumbe wako kupitia anwani yetu moja tu, TBC Online utatupata hapo kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini YouTube hapo unatupata mbashara. Unaweza ukatuachia maoni yako na sisi baadaye tutayasoma hapa hapa ndani ya Jambo Tanzania. Mwenyekiti wa leo ni mimi Neema Selemani, mkono wangu wa kushoto
MAUK Mauk Maulid Abdallah Kambaye.
Haya, mkono wa kulia
Galacha ama Abel Onesmo.
Hassan Chigope.
Naam, anza nasi maliza nasi mpaka pale saa 2 kamili.
Asante.
Huyo ni Chigope.
Sawa, moja kwa moja tuende kwenye anwani yetu ya kwanza ya tano za Jambo. Tano Za jambo kuzifungua Maulid Kambaya ninakukabidhi.
Nimepokea na tunaanzia kule Dodoma, lakini kwa taarifa ambayo inamulika kule Ngorongoro. Ni Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaendelea kushirikiana na wananchi wa Ngorongoro katika kushughulikia hatua zote za mapendekezo yaliyotolewa na tume mbili ambazo zilikuwa zimeundwa kwa ajili ya tathmini ya masuala ya ardhi. Castilia Manosa yana taarifa zaidi.
Eneo la hifadhi ya Ngorongoro lilianzishwa mwaka 1959. Ni moja ya maeneo muhimu zaidi kiikolojia barani Afrika na duniani. Hifadhi ya Ngorongoro imebarikiwa kuwa na wingi wa wanyamapori na mandhari ya kuvutia. Miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii na mashtaka kadhaa yaliyohusu hifadhi hiyo ya Ngorongoro. Ndipo Rais Samia Suluhu Hassan akaamua kufanya maamuzi.
Tukaona umuhimu wa kuunda tume hizi mbili kwa lengo la kufanya tathmini kama tulivyosema, lakini tathmini ya kina na shirikishi, na ndio maana wenyeji wa Ngorongoro walikuwemo kwenye tume hizi na hata wataalamu wa maeneo mbalimbali tuliwaweka kwenye tume hizi ili kubaini hali halisi ilivyo na kupata mwelekeo wa suluhisho la kudumu.
Leo mkoani Dodoma, Rais Samia anapokea taarifa za tume hizo mbili zilizoundwa kufanya tathmini ya kina, akianza mwenyekiti wa tume iliyopewa jukumu la matumizi ya ardhi katika hifadhi hiyo.
Malalamiko katika pori la akiba Pololeti ni wananchi kutoshirikishwa kwa ukamilifu katika mchakato wa kupandisha hadhi yalilokuwa pori tengefu la Loliondo mwaka 2022 kuwa pori la akiba. Kwa upande wa pori tengefu la Ziwa Natron, wananchi wana hofu ya kupoteza ardhi yao endapo serikali itatekeleza uamuzi wa kupandisha hadhi pori hilo kuwa pori la akiba. Kutokana na tathmini iliyofanyika, mifumo ya kimila ina ushawishi mkubwa kwa wananchi katika utoaji wa maamuzi, hususan kwenye masuala ya ardhi na uongozi.
Kisha akafuata mwenyekiti wa tume iliyopewa dhamana kutathmini utekelezaji wa zoezi la uhamaji wa hiari.
Kuna nyumba 1559 zimeshajengwa Msomera, lakini bado hazijapata wakazi. Maeneo yaliyotengwa na serikali na uwekezaji uliofanyika. Mheshimiwa Rais, tume imeona maeneo maalum ya Msomera, Kitwai B na Saunyi yaliyotengwa na serikali kwa kubadili sehemu ya matumizi ya pori tengefu la Handeni na Kitwai. Tume imejiridhisha kuwa maeneo hayo yanashabiana na mazingira ya maeneo waliotoka jamii ya wafugaji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro na yanafaa kwa shughuli mbalimbali zikiwemo ufugaji, kilimo, biashara na shughuli nyingine za kiuchumi.
Kutoka jamii ya wafugaji nimezungumza na James Moringe, amepokeaje ripoti hiyo?
Yachukuliwe kwa uzito, kuangaliwa. Kitu kikubwa ni watu washirikishwe, jambo ambalo hata tume ilieleza, ili mambo haya yaweze kuwa na mwelekeo.
Baada ya kupokea taarifa za tume hizo, Rais Samia anatoa maelekezo.
Tumesikia kwamba serikali tulifanya zoezi kwa nia njema, lakini tulikosea baadhi ya maeneo. Sasa nami nimwelekeze Katibu Mkuu Kiongozi pamoja na Waziri Mkuu kuratibu utekelezaji wa mapendekezo haya na kuhakikisha kwamba yale yote rasilimali zinazotakiwa kwenye utekelezaji wa mapendekezo haya zinapatikana.
Kisha anatoa rai kwa wananchi.
Niwaombe Watanzania wenzangu kulipa kipaumbele suala la uendelevu wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro na maeneo mengine ya hifadhi. Ngorongoro ni almasi yetu Tanzania, ni mali yetu Tanzania, lakini pia ni urithi wa dunia. Wale wote wanaoleta maneno kwa faida zao, kwa wanayoyaona wao, sisi Ngorongoro Mungu ameishusha kwetu Tanzania.
Kwa mujibu wa takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu za mwaka 2022, inaelezwa kuwa idadi ya watu inakadiriwa kuongezeka kufikia watu 276,651 ifikapo mwaka 2050, ambapo ongezeko hilo linaongeza kuhatarisha zaidi ikolojia, bawanuai na mazingira ya hifadhi hiyo. Castilia Mwanosa, TBC Dodoma.
Shukran Castilia kwa taarifa hiyo kutoka Dodoma. Kuna kitu ambacho nimekipenda na ni nadra kukipata kwa mataifa mengine. Serikali imekiri kwamba wamefanya kwa nia njema, lakini kuna maeneo walikuwa wamekosea. Huu ni yani, hii ni kuonyesha kwamba ni dhamira ya dhati ambayo ipo katika swala zima la katika hatua ambazo zinachukuliwa kule Ngorongoro, kwamba unajua kukiri kwamba nimekosea jambo gumu sana, hasa kwa serikali yenyewe inaweza kamua lolote na mtu asifanye lolote, lakini wamekiri tumekosea. Na katika kukosea huko pia wanakwenda kuwashirikisha wananchi wenyewe. Tume zimeundwa mbili, zimetoa ripoti. Ripoti pia hizo ofisi ya waziri mkuu umepewa jukumu la kuhakikisha namna ya kuzitazama kwa kuwashirikisha pia wananchi wenyewe wa maeneo husika.
Kabisa.
Kwa hiyo ni jambo jema, lakini pia tukumbuke kuna kitu Mheshimiwa Rais ameweza kuzungumza. Hii Ngorongoro ni ya kwetu, thamani yetu sisi, lakini pia dunia inaitambua kwamba ndio urithi wa dunia.
Kabisa.
Kuna mataifa mengi walikuwa na maeneo yao, kwa sasa wameshavuruga, hawana. Sisi tunayo. Wanachofanya kitu gani? Jana hata kwa ripoti imezungumza, kuna baadhi ya mashirika wanapandikiza maneno kwa baadhi ya watu ili kuvuruga uonekane mchakato huu kwamba hauna maana. Sasa Watanzania akili za kuambiwa tuchangie na za kwetu, tuone thamani ya kulinda eneo letu la Ngorongoro.
Sasa na kwa sababu ripoti imekuja na taarifa sahihi na imeonyesha namna kwamba serikali ilikuja kwa nia njema ya kufanya hiari kuwaondoa watu waondoke, lakini yote kwenye ile ripoti ambayo jana ilikuwa inaonyesha utafiti ulifanyika kwamba watu wakibaki tunapoteza 1, 2, 3, 4.
Kuondoka kwa hiari.
Kuna baadhi ya wanyama wengi wameshapotea.
Lakini na kingine pia ni hicho kwamba mkiwapa watu elimu, mkiwaongelesha vizuri, wanakuwa na uelewa na kile ambacho kinaendelea, inakuwa ni rahisi na hata ile hiari inakuwepo.
Wameshapotea. Naam.
Lakini pia katika moja ya malalamiko ambayo nimeyaona bwana ni kwamba hata kule pia wanapoenda, unajua Wamasai pia wana utamaduni wao, wanakuwa na nyumba moja pale, kunakuwa yani kuna mke wa kwanza, mke wa pili,
Boma.
Boma linaitwa.
boma. Kwa hiyo hata kule wanapoenda pia ndo kitu ambacho walikuwa wanakitegemea pia. Kwa hiyo nadhani katika yote hayo yataenda kufanyiwa kazi. Uzuri ameshaahidi Rais kwamba yote yataenda kufanyiwa kazi.
Na ripoti imezungumza kule wanapopelekwa Msomera, mazingira ya kule yanashabihiana na mazingira ambayo yametoka na yanawezekana kufanya fugaji. Ila katika ripoti ya pili ile tumeona kwamba kuna wengine ambao walipendekeza kwamba mtu apewe fedha aende mwenyewe akaandae kile kitu ambacho anakitaka, labda hawajazoea kukaa katika nyumba za bati.
Wakatengeneze kwa namna yao. Huenda pia wengine wanapenda kudumisha tamaduni zao. Kama haina madhara. Haya, Abel Onesmo.
Sawa, tutoke hapo tuelekee sasa Mwanza ambapo tunaeleza kwamba serikali ya mkoa wa Mwanza imeona si budi au kufanya hivyo kuweza kulipa fidia wananchi wale wenye changamoto ya ardhi hasa katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana ambazo zimekuwa na migogoro kadhaa ya ardhi. Kwa hiyo kiasi cha fedha ambazo kimetengwa ni bilioni 14. Hii ni kuhakikisha basi kila kitu kinakwenda sawa, na kama ambavyo tumeona katika ziara ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akipita na kugundua mambo mbalimbali au changamoto ambazo zipo katika swala zima la ardhi. Sasa serikali ya mkoa wa Mwanza imekuja na ufumbuzi huo. Tuungane na Linus Gamarwa ambaye anatujuza zaidi juu ya taarifa hiyo.
Ya wananchi kutoka viunga mbalimbali vya jiji la Mwanza wamefurika katika viwanja vya Furahisha wakihamasika kuja kumsikiliza katibu mwenezi CCM Kenan Kihongosi akiwa anahitimisha ziara yake katika mkoa huu. Moja ya mambo yaliyowapa hamasa kufika hapa ni kuwasilisha migogoro mbalimbali ikiwemo ya ardhi.
Mradi unaitwa viwanja 3500 ambapo baadhi ya wananchi walilipwa fidia, lakini mzee wangu hapa hakulipwa fidia na hakupata kiwanja, lakini na wananchi wengine wale hawakupata viwanja, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria za ardhi ya Tanzania.
Kwa nini imekuwa ngumu kiwango hiki? Kwa sababu maelezo haya yalipopimwa wamejimilikisha watumishi wa ndani wa jiji, kitu ambacho imekuwa ni ngumu sana kuyakomboa maeneo yetu.
Mimi nilipopimiwa kiwanja changu ilikuwa ni kikubwa sana, kilikuwa kinanisaidia kwa chakula, nilikuwa nimepanda mihogo, miti, vitu vingi tu na katani nyingi sana. Lakini matokeo yake walipokuja kunilipa wakasema kwamba pesa ijapokuwa ni kidogo, tena tulibeba kama manamba kwenye gari.
Na haya ni majibu ya uongozi wa mkoa kuhusu migogoro hii.
Wako kweli wananchi ambao bado wanadai fidia, na tumepiga tathmini kujiridhisha wakina nani wanadai, kwa sababu ni swala la muda mrefu. Serikali inahitajika kutenga kiasi cha shilingi bilioni 8 kwa halmashauri ya Nyamagana peke yake, lakini kwa upande wa wilaya Ilemela serikali inatakiwa kutenga fedha shilingi bilioni 6. Kwa hiyo ili kuwalipa na kumaliza kabisa migogoro ya ardhi hapa Mwanza. Kupitia bajeti ya mwaka huu halmashauri zote tumekubaliana waweke angalau 30% ya madeni hayo.
Awali Kiongosi amekagua mradi wa shule mpya ya sekondari ya Kaasa ambayo ujenzi wake umefikia asilimia 68.5, ambayo tayari ina wanafunzi 358 wa kidato cha kwanza na cha pili.
Hapa tumeambiwa tuna walimu 13 ambao walimu wa kiume ni 7 na wa kike ni 6. Sasa tuna wajibu bado ya kuongeza idadi ya walimu hapa. Wanafunzi wanapokuja tupitie ikama, na Mheshimiwa Rais ametoa ajira mpya. Ni imani yangu mgawanyo wa ajira basi shule hii isisahaulike, ili wanafunzi waweze kufundishwa vizuri na waweze kufaulu vizuri.
Katika ziara hii mwenezi ametembelea mashina mawili likiwemo shina namba 15 tawi la Mbugani.
Tumefanikiwa kusajili wanachama kutoka wanachama 50 hadi kufikia wanachama 476.
Niwapongeze kwa kuongeza wanachama zaidi ya 400. Mungu awabariki sana. Na sisi tunaamini uhai wa chama ni shina, bila shina hakuna chama. Na wenzetu huwa wanasema wa vyama vingine kwamba CCM inashindaje? Sisi tunashinda kwa sababu tuna watu.
Lenus Gamarwa, TBC Mwanza.
Naam, asante Linus Gamarwa kutokea huko Mwanza. Na ndivyo ambavyo serikali ya mkoa wa Mwanza imetoa ahadi hiyo ya kuweza kuhakikisha basi fidia inatolewa kiasi cha shilingi bilioni 14 imetengwa kwa ajili ya kuweza kumaliza migogoro katika wilaya ya Ilemela na Nyamagana.
Umekamilisha hivyo?
Nimekamilisha hivyo.
Sawa, tuelekee kwenye ripoti ya tatu ambayo hapa tunaangalia huduma ya kangaroo ambayo ni ya kutomtenganisha mama na mtoto. Wanakuwa ni wale watoto ambao wamezaliwa kabla wakati wakiwa wamezaliwa wakiwa na uzito mdogo. Sasa wanasema huduma hiyo imeboresha afya ya mama na mtoto na kumwezesha kunyonya mapema na kuimarisha kinga ya mwili. Tuungane na Erika Kisoli akitupitisha katika taarifa hiyo.
Katika wodi ya kisasa ya mama na mtoto, kiongozi wa wodi hiyo Dr. Grace Muhando anaieleza kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya umuhimu wa kutomtenganisha mama aliyejifungua na mtoto wake.
Zero separation ni kwamba mtoto anapozaliwa anatakiwa akae na mamake ndani ya masaa 24, ndani ya saa moja mpaka masaa 4 awe ameanza kula, na ndani ya masaa 24 awe na mama yake. Ukimweka kwa mtindo huu, changamoto alizozipata mtoto kutoka kwa mama zitapungua, kwa sababu maziwa ya mama yameonekana kuonekana na faida kubwa kama antibiotic itself, yana stem cell, yana immunoglobulin ambazo zinasaidia na ku accelerate healing ya mtoto.
Kisha Dr. Muhando anasema ushiriki wa baba katika kumbeba mtoto mara baada ya kuzaliwa ni sehemu muhimu ya malezi ya awali, hatua inayompa mama nafuu ya kimwili na utulivu wa kisaikolojia baada ya kujifungua.
Sasa tukafikiria wababa wanaweza kuhusishwa kubeba watoto, na studies zinaonyesha baba akibeba mtoto, mtoto anakuwa calm, anatulia na anaongezeka uzito na joto ni lile lile tena zaidi. So tumetengeneza chumba Amana hospitali ambacho kinaitwa Kangaroo Father Care. Aim ni kusupport wakina mama, na pia inaonekana baba anapokuwa karibu na mama kwa kipindi hiki maziwa yanatoka zaidi kwa mama.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Afya na Masuala ya Ukimwi Dr. Johannes Lukumai anasisitiza umuhimu wa kufanya tafiti na kuzitumia katika kuboresha sekta ya afya, huku naibu waziri wa afya Dr. Florence Samizi akiweka bayana mikakati ya serikali ya kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Zile tafiti wafanye published, watangaze, watu wajue huduma nzuri inayotolewa katika hospitali hii. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni vizuri kuwatambua watumishi kama hawa wanaofanya kazi vizuri na wabunifu. Mganga mkuu wa hospitali hii, yule muuguzi ambaye anahangaika na watoto, ni vizuri sasa waweze kutambuliwa ili iwe motisha kwa watu wengine.
Hii ni wodi moja kati ya wodi 362 ambazo tunazo sasa nchi nzima, ambazo kazi yake ni kuangalia watoto ambao hawajatimia. Na lengo tunataka kufikia wodi 580. Kwa nini? Tunazo hospitali au vituo vinavyotoa huduma za CEmONC. Sasa tunataka hizo vituo vyote vyenye uwezo wa kufanya hayo basi viweze pia kuwatunza na watoto ambao hawajatimia.
Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha vifo vya mama wakati wa uzazi nchini vimepungua kutoka 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2016 hadi 104 mwaka 2022 kufuatia maboresho ya huduma za afya ya uzazi nchini. Kutoka Dar es Salaam, Erika Kisoli, TBC.
Erika Kisoli akitupitisha hapo, lakini kubwa ni hiyo huduma ya kangaroo. Ni huduma ambayo naona hivi karibuni ni kati ya maboresho ambayo yanafanywa na serikali na Wizara ya Afya katika kuwasaidia watoto ambao wanakuwa wamezaliwa katika umri mdogo. Lakini hapo pia tunaona faida pia za baba kushiriki katika hilo, kwa sababu unaweza ukaona hii ni kazi ya mama peke yake, lakini baba pia ana mchango mkubwa kuanzia kwa mama mwenyewe, lakini na mtoto ambaye anakuwa amezaliwa.
Muhimu na baba anashiriki.
Kwa hiyo msikimbie majukumu.
Tukimbie we.
Sisi hatujachomoa mpaka nani, kuanzia hiyo kliniki mpaka huku mwisho.
Atukimbie.
Na uzuri pia huwa mnapewa siku kadhaa za kupumzika kwa ajili ya kuangalia mama, lakini kumwangalia na mtoto.
Wiki
Yaani sheria
Kwa hiyo naamini kuwa
moja haitoshi,
angalie, yani
siku hizo zinatumika vizuri ipasavyo, sio mnaenda tena kuwa mzigo.
wiki moja haitoshi,
wiki moja haifiki, watuongezee siku tatu
Haifiki wiki moja.
watuongezee siku 3 hata mwezi.
tu, watuongezee tukae hata mwezi ili mtoto apate mapenzi ya baba.
Ile miezi 3 aliokaa na mama, ile mwezi mmoja akikaa baba si haba.
Tukae wenyewe sisi tukae na watoto wetu.
Kwenye mwezi na wasiwasi nako, lakini kikubwa ni kwamba katika kipindi hiko mlibebe jukumu la kumwangalia mtoto.
Sasa wewe wataalamu mwasikie? Wataalamu si mwasikie? Si mwasikie umuhimu wa baba kwa mtoto?
Nimewasikia?
Sasa tupewe hata mwezi.
Nimeusikia.
Mwezi mtoto anakuwa vizuri pale.
Yani mapenzi kwa baba na yani
Na mama maziwa yanakuwa mengi yanatoka vizuri.
Kabla hizo mwezi kutolewa hizo siku 30 au 28, nadhani utafiti utakuwa umefanyika. Mimi naweka nukta hapo, umuhimu wa baba utambulike katika malezi. Haya, narejea kwako.
Na kuna ile tunasema kazi ni kazi ama kazi kazi. Sasa tuungane na Jamaldin Abu ambaye yeye amekutana na vijana kama 30 hivi ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kwa kutumia matairi ambayo yameshatumika na kubuni vitu mbalimbali. Tuungane naye katika hili.
Ukipita hapa waweza sema ni jalala ama hifadhi ya tairi mbovu, lakini la, hii ni ofisi ya watu. Riziki ya halali ya kila siku kulisha familia inatafutwa hapa. Ni hapa kinapobadilishwa kilichoisha kuwa kipya.
Kwenye utafutaji wangu nikajikita kwenye ukataji wa matairi, nikiwa natengeneza vitu vya aina tofauti tofauti, ikiwepo viatu vya Kimasai pamoja na bushi za magari na za pikipiki za aina zote.
Tunatengeneza viatu, tunatengeneza spoketi za pikipiki, bushi za magari. Kama mtu anakuja anatoa oda, tunatengeneza, wanaleta kama wateja kadhaa, tunatengeneza.
Vijana zaidi ya 30 wamejiajiri kupitia tairi hizi zilizoisha kuendesha maisha yao.
Tairi moja inanitolea bidhaa tatu. Bidhaa ya kwanza nakata mipira hii. Bidhaa ya pili tunatengeneza ndara ambazo za matairi. Bidhaa ya tatu tunatengeneza, tunachomoa nyaya, tunatengeneza majiko. Kwa hiyo tairi inatulipa. Popote pale nikiona tairi mimi naona hapa nimepata pesa na naipigia hesabu kabisa kuna shilingi ngapi hapa.
Kwa mfano, mtu akinunua pikipiki mpya hutoa zile za Mchina, huweka hizi za kwetu tuliochonga kwa mkono, ambazo zinakuwa ni imara zaidi kuliko zile za Mchina zilizotoka na pikipiki.
Kwa wengine waweza kuona ni kawaida, lakini kwao wanajivunia mno kazi yao.
Sisi tunaona kwa sababu tunajituma hapa, tunapata riziki. Kwa kweli watu wanapita na mabasi hapa, wanaangalia, wanaona hao mbona wengi wanafanya nini, mbona kuna matairi? Lakini ndio tunakopata riziki hapa. Ni ofisi, lazima tunaiheshimu ofisi.
Wapo wanaweza kaa pita barabarani akawa anashangaa kabisa, mpaka mwingine anaweza kagonga hata ile chuma pale, kwa kujua kwamba hawa wanafanya nini, mbona wamevaa nguo za kama vichaa. Lakini ndio hivyo shughuli yetu tunayoifanya kila siku na ya muda, tunaendeleza familia zetu kupitia shughuli hii.
Ukiwa unapita barabarani, kiukweli unaweza ukaidharau hii kazi, lakini kiukweli ni kazi ambayo ina hela sana. Yaani kwa mfano ningepata mimi mtu wa kunishika mkono ambaye atakuwa na mtaji mkubwa zaidi, nafikiri ningefika mbali zaidi ya hapa nilipo.
Licha ya uthubutu wao na kuukataa unyonge, bado kwao haijawa rahisi changamoto kuzimaliza.
Material ni yanatusumbua sana. Kwa mfano, unaweza kwenda kuchukua sehemu nyingine, ukifika pale hatuna kibali cha mazingira, mpaka yule ambaye ana kibali cha mazingira akutolee ndio waje uanze kununua moja moja, si kana kwamba ununue kwa tani, unauziwa limoja limoja.
Kuna makampuni mengi ya kiserikali, hiyo nikatoa ombi la tairi zile, kama kuna uwezekano waweze kutupatia ili tuweze kuperform kwenye hili, au pia kama kuna uwezekano wa mikopo, basi watazame viwanda vidogo vidogo kama hivi ambavyo vya kujishughulisha kwa mikono yetu binafsi, watuwezeshe.
Lakini hapa wanapenyeza ujumbe wao kwa vijana juu ya kujishughulisha kwa kuwa kazi ni kazi.
Kazi ngumu hiyo hawataki watu vijana, kwa hiyo natakiwa waje wafanye kazi.
Waache mambo ya kusema eti bwana mimi nataka ni beti. Anakaa barabarani masaa yote anahangaika mkeka, anataka beti, anasema tunataka tutoboe. Utatoboa kwa namna hii? Si labda utoboe masikio bila kujishughulisha. Unatakiwa ujishughulishe.
Jamaldini Abu, TBC.
Labda utoboe masikio.
Kazi, kazi, kazi.
Ya kijana anakaa tu anasubiri kutoboa, labda utoboe masikio, lakini sio kutoboa namna hiyo. Wamezungumzia swala zima la mikopo na sisi tumezungumza hapa kwa namna ambacho wanafanya, wanakidhi kabisa kupata mikopo
Nimeipenda.
Kabisa.
katika nyanja tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa wachangamke.
Ni watu muhimu.
Ni kama alikuwa anaulizia sasa serikali iangalie viwanda vidogo vidogo kama hivi. Sasa hapo ndo tunarudi kwenye ile swali mlokuwa mnaulizana hapa sasa.
Njia, yani njia ambayo inatumika na wale ambao wapo mamlaka kuhakikisha kwamba vijana wananyanyuka ya kutoa taarifa, waangalie wanatoa taarifa katika mtindo gani ili makundi yote yafikiwe, fursa kama hizi ziweze kufikiwa. Fedha zipo kwa ajili ya vijana, lakini si wote ambao wana taarifa, na si taarifa sahihi.
Na mimi nitoe kongole kwa TBC kuwa na kitu kama hiki cha kazi kazi. Kuna mwingine anaweza kama amekaa nyumbani anaangalia akasema, mimi hapa nimezungukwa na matairi, kumbe na uwezo wa kufanya kitu kwa kuchonga, nikaenda tu kukata kujifunza. Unajua kwa watu wanaofanya wapo sehemu nyingi, ukienda kwenye magereji hapo Tegeta mule ndani wako wengi, unakaa unajifunza jamaa anavyofanya. Anaambia sasa mimi naomba nijifunze tu nikafanye mwenyewe. Kuna kipato kikubwa sana hapo kwenye hizo bushi hizo wanazozichonga hizo. Sasa hivi watu ndo wanazikimbilia huko. Zile wanasema ambazo zinatoka kwenye sehemu zingine huko hazina ubora kama hizi ambazo zinachongwa kwa matairi haya ambayo ni magumu na gari inakaa.
Sio zote, kuna nyingine zina ubora, kuna nyingine tia maji unga unga mwana.
Kuna vitu vingi hapo na wafungua watu wengine pia.
Basi wakati sasa mnapambaniwa kufikishiwa taarifa za fursa, lakini kama kijana jiongeze kuzitafuta fursa nyingine.
Simu zao zitumie vizuri.
Abel Onesmo.
Naam, sasa tutoke hapa tuelekee Kigoma ambapo wafanyabiashara wameipongeza elimu ambayo imekuwa ikitolewa na serikali kupitia shirika la viwango Tanzania TBS kwa kuweza kutoa elimu namna gani ya kuweza kutumia vipodozi, lakini pia kuagiza bidhaa za vipodozi ambavyo vinafaa kwa matumizi ya binadamu. Tuungane na mwenzetu Nyakolema Mwita ambaye anatujuza zaidi juu ya taarifa hiyo.
Maduka ya wafanyabiashara katika masoko mbalimbali katika manispaa ya Kigoma mjini yakiashiria wingi wa uuzaji wa bidhaa za vipodozi katika maeneo haya. Kwa muda mrefu, baadhi ya wafanyabiashara katika maduka haya wanasema hawakuwa na uelewa wa kutosha kuhusu viwango vya ubora wa bidhaa hizi na namna ya kutambua zisizofaa kwa matumizi ya binadamu.
Zamani tulikuwa tunajiuzia tu kila bidhaa tunayoiona sokoni, si ndio hivyo? Maana tulihisi kila bidhaa ni sahihi kwetu.
Na sasa kupitia elimu na mafunzo mbalimbali yanayotolewa na serikali kupitia shirika la viwango Tanzania TBS, wafanyabiashara pamoja na watumiaji Wanasema imewasaidia kujua bidhaa zinazofaa kwa matumizi.
Umuhimu wa kutumia bidhaa zilizo bora kwa sababu ni kitu ambacho kiko quality, ambacho hakijachakachuliwa.
Unapokuwa na bidhaa bora unajenga imani kwa wateja.
Matokeo ya ongezeko hilo la uelewa yameanza kuonekana, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kiwango cha uuzaji na matumizi ya bidhaa zisizokidhi viwango kimepungua kutoka tani 11 mwaka 2024 hadi kufikia tani 8 kwa mwaka 2025 katika kanda hii ya Magharibi.
Bidhaa nyingi hafifu tulizibaini, tulizikamata na tuliziteketeza kwa mujibu wa sheria. Na sambamba na mazoezi hayo, elimu imekuwa ikitolewa, imepelekea bidhaa hizi kupungua sokoni.
Ili kuendeleza azma ya serikali ya kutokomeza bidhaa hizo, hapa wito unatolewa kwa watumiaji na wafanyabiashara hawa.
Njia zinazotumika kudhibiti ubora kwa bidhaa zote ni mmoja. Kwanza, kwa bidhaa ambazo tunazalisha wenyewe ni lazima ziwe na nembo ya ubora ya ambayo ni ishara ya kwamba bidhaa hii imefanya nini, imehakikiwa. Lakini kwa bidhaa zinazotoka nje, tunao mfumo wa kuhakikisha bidhaa zinapotoka nje ya nchi tunazikagua. Tuna mfumo wa ukaguzi wa bidhaa zinapowasili. Kwa ukanda wetu na bandari yetu ya Kigoma tuna ushirikiano mkubwa, tunafanya kazi kwa pamoja na mamlaka zingine ikiwemo TRA. Kwa wafanyabiashara wanaopita bandarini tunafanya ukaguzi wa bidhaa hizo na kujiridhisha kama zinafaa kwa matumizi, alafu zinaruhusiwa kuingia katika soko letu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Nyakolema Mwita wa TBC.
Naam, asante Nyakolema Mwita kwa taarifa hiyo. Na hao ni baadhi tu ya wafanyabiashara ambao wamekiri elimu ambayo wamekuwa wakitolewa wakipewa na serikali kupitia shirika la viwango Tanzania TBS imekuwa ikiwasaidia kuweza kubaini au kujua vipodozi gani ni vizuri kwa matumizi ya binadamu na vingine ambavyo sio vizuri wanaachana navyo.
Umekamilisha hivyo?
Nimekamilisha hivyo mwenyekiti.
Basi taratibu unaweza kusimama hapo ukajongea pale. Tunaenda kwenye magazeti sasa.
Aha, okay. Ni kweli mwenyekiti, na kama kawaida utaratibu tunaanza na neno, na neno ambalo tunalo ni kuhusiana na neno hili la Kiingereza ambalo lina Kiswahili chake sanifu. Hii inaitwa top stories. Top stories Kiswahili chake ni habari kuu kama ambavyo inasomeka hapo. Top stories maana yake ni habari kuu ambazo zile zimebeba taarifa ambazo utazisikia labda baadaye.
Habari kuu.
Wanasema zina zile taarifa unapata ile muktasari kidogo, alafu ndo mzigo kamili unakuja chini. Naam. Basi twende kwenye magazeti. Karibu katika awamu hii ya kwanza ya kufahamu yale ambayo yamejiri kupitia kurasa mbalimbali za magazeti. Jina langu ni Abel Onesmo na leo ni Machi 13 ya mwaka 2026. Karibu katika magazeti. Tunaanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza ambako taarifa inasema Rais Samia aagiza Ngorongoro ilindwe, asema ni almasi ya Tanzania, ataka utekelezaji mapendekezo. Habari kamili ipo katika ukurasa wa pili, lakini pia ikiongozwa na habari picha mbili tofauti ambazo zinaonekana hapo. Habari ya kwanza ikisema ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea taarifa ya tume ya rais ya kutathmini mgogoro wa ardhi katika hifadhi ya Ngorongoro kutoka kwa mwenyekiti wa tume hiyo, jaji wa mahakama ya rufani Dr. Gerard Ndika kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma hapo jana. Lakini pia picha ya pili ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akipokea taarifa ya tume ya rais ya kutathmini zoezi la uhamaji wa hiari wa wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro kutoka kwa mwenyekiti wa tume hiyo, katibu mkuu mstaafu Musa Liombe kwenye hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino hapo jana, kama ambavyo inaonekana matukio mawili tofauti katika habari picha.
Taarifa nyingine, Tanzania kuendelea kulinda haki za binadamu ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Serikali ya yaja na mpango wa kitaifa wa maridhiano ni taarifa ambayo hiyo inaendelea katika ukurasa wa ndani. Serikali yataka mikakati kukuza uchumi ni taarifa nyingine katika ukurasa wa 3. Tembo Nickel kuongeza tija ya SGR madini ya kimkakati ni taarifa nyingine hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4. Taarifa nyingine, mahakama ya amuru kampuni ya Sahara ifilisiwe ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 7. Taarifa nyingine, NMB yazindua jukwaa kuwezesha wanawake, nayo ipo katika ukurasa wa 7. Lakini katika ukurasa huo huo wa 7 kuna taarifa nyingine ikisema ukanda wa Nyasa mbioni kufaidi umeme wa REA ni taarifa hiyo nayo ukurasa huu wa kwanza. Habari nyingine, trilioni 9 zatumika kuhudumia jamii miezi 6, nayo taarifa hiyo ipo katika ukurasa wa 3. Taarifa nyingine ni kuhusiana na watendaji waagizwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Habari hiyo ipo ndani ya gazeti la Habari Leo. Tukitoka gazeti la Habari Leo tuelekee Zanzibar Leo, ukurasa wake wa kwanza inasema Dr. Mwinyi asema futari ya pamoja huzidisha upendo, ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa pili, lakini pia nayo ikiwa na habari picha ambayo inaonekana hapo ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumza na viongozi pamoja na waumini wa dini ya Kiislamu kwenye hafla ya futari kama ambavyo inaonekana katika habari picha ukurasa wa kwanza. Dr. Samia apokea ripoti kuhusu ardhi na uhamishaji watu Ngorongoro ni taarifa ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine, tutaendelea kuwasaidia wenye mahitaji asema Mama Mariam, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 3. Tasnia ya habari imeimarika asema Dr. Pembe ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili, na hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Tukitoka Zanzibar Leo, gazeti la Uhuru ukurasa wake wa kwanza, ripoti ya tume kutathmini ardhi na uhamaji Ngorongoro yasema makubwa yafichuliwa. Rais Samia aahidi kuchukua hatua kuilinda hifadhi ya Ngorongoro na rasilimali zake. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia kukiwa na nukuu mbalimbali ambazo zipo katika ukurasa huo. Wahifadhi waipongeza hotuba ya Dr. Samia ni taarifa ambayo ipo katika mwendelezo huo, lakini habari hiyo nayo ipo katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine, rushwa umaarufu sio vigezo vya uteuzi CCM ni taarifa hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu, lakini pia ni kauli ambayo imetolewa na kiongozi akisisitiza uadilifu lakini uaminifu kwa viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni taarifa hiyo ambayo ipo ukurasa huu wa kwanza. Jela miaka 30 kwa kumbaka mwanafunzi ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 9, na hilo ni gazeti la Uhuru. Tukitoka gazeti la Uhuru tuelekee gazeti la Mwananchi. Vikwazo vitano kasoro ya uhamaji Ngorongoro. Rais Samia apokea ripoti zikibainisha mambo yaliyosababisha uhamaji wa awali kukwama. Zipo zapendekeza hatua ya kuchukua sheria na kurekebishwa, sheria kurekebishwa, atoa maelekezo ya kufarikisha upya uhamiaji wa hiari. Habari hiyo ipo na matukio tofauti ya habari picha, lakini takwimu mbalimbali ambazo zimebeba taarifa hiyo. Usingizi wasema kinga kwa afya ya akili kimwili ni taarifa hiyo ambayo iko katika ukurasa huu wa kwanza. Lakini wenye miaka 40 na 50 waongoza kuugua figo. Taarifa hiyo ambayo ipo katika ukurasa huu wa pili.
Abe, miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Mimi nacheza hapo.
Yaani una miaka mingapi?
Sasa wewe miaka ya nini? Mimi nakwambia mimi nipo humo. Mimi nipo humo ndani humo.
Basi vitu vyako vilianza kuvipunguza vile.
Nimeshaacha.
Umeacha?
Nimeacha. So
Mazoezi.
Na mazoezi umeanza?
nimeanza. Nimeacha.
Anza mazoezi sasa.
Mazoezi yapo kila siku.
Anza mazoezi.
Chumvi umepunguza?
Chumvi mimi ndio namwambiaga usitumie, anajua. Sawa, tuachane na hilo. Tuende katika taarifa nyingine. Shauri la TLS kuhusu amri ya IGP Oktoba 29 la tupwa ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa 9. Lakini pia taarifa nyingine ni kuhusiana na madhara ya kutegemea akili unde kwa kila kitu.
Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3. Lakini kwa nini afya ya utumbo inastahili kuzingatiwa, ikiwa ni swali hilo katika ukurasa huu wa kwanza, lakini pia katika ukurasa wa pili. Naam, taarifa hiyo na hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa kwanza. Gazeti la Nipashe ukurasa wake wa kwanza, ripoti za tume mbili, hatua mpya Ngorongoro, serikali kufanyia kazi hoja kuhusu ardhi na uhamaji wa wakazi, kaya 1678 tayari za hamia maeneo mapya, nyumba 1559 Msomera bado hazijakaliwa. Lakini pia ongezeko la watu na shughuli za kibinadamu kutishia uendelevu wa hifadhi. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa huu wa kwanza, lakini habari kamili katika ukurasa wa pili. Bei ikipaa duniani, TPDC yasema Tanzania tuna akiba kubwa ya mafuta. Habari hiyo ipo katika ukurasa huu wa kwanza. Lile ambalo nilisema TPDC imeweza kuthibitisha hilo. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na hofu mkeka mpya wa Samia, Mwigulu awapa neno ma RC na ma DC na maded. Katika taarifa hiyo gazeti hilo la Nipashe. Gazeti la Majira, Dr. Samia afichua fursa zilizojificha Ngorongoro, asema Ngorongoro ni almasi yetu, mali yetu ya urithi wa dunia, asisitiza tutashirikisha wananchi kutekeleza mapendekezo ya tume. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4. Fursa nyingine viwanda vya nishati safi ya kupikia yaja, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 4. Lakini TEF yaridhishwa matumizi ya makato ya 3%. Lakini mvua yatikisa Mwanza, kiongozi akomaa nayo, ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa huu wa kwanza. Dr. Nchimbi afanya mazungumzo na balozi wa Cuba, ni taarifa ambayo pia imepewa kipaumbele ukurasa huu wa kwanza. Wahariri watembelea mradi wa umeme katika vitongoji 6, ni taarifa nyingine hiyo. Lakini Papa Leo hauhuzunishwa na mauaji ya watoto Iran, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa 19. Ni taarifa zaidi katika gazeti hilo la Majira. Jamvi la Habari, Samia asema serikali ilianza uhamaji wa hiari Ngorongoro kwa nia njema, apokea ripoti za kutathmini migogoro ya ardhi Ngorongoro, asema mapungufu yaliyojitokeza yatarekebishwa. Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 4. Taarifa nyingine, STAMICO yajipanga kuongeza viwanda vya uzalishaji nishati safi ya kupikia, lakini pia wadau wa aswa kuunga mkono mpango wa chakula. Lakini kuna ongezeko kubwa wagonjwa wa figo nchini. Ni taarifa hiyo ambayo pia ipo kwa urefu na undani zaidi. Na hapa pia changamoto nyingine kubwa, watu hawanywi maji hapa kwenye figo.
Maji
Abel, ukija siku nyingine katika kwanza taarifa zako zile katika vidokezo vyako vya Kiswahili uje na neno kuasa.
Ndio.
Asa.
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 Linakwenda linatumika tofauti.
Ndio.
Kuasa ni
Sawa.
Kuasa ni kuonya.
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 Sasa kama mtu waaswa kuchangamkia, kwa hiyo naonya wasichangamkie.
Sawa, nitafanya hivyo. Sawa. Gazeti la Mwanaspoti ambalo tunahitimisha nalo inasema akili mpya, Pedro amaliza kazi hesabu kwa Azam katika mchezo ambao unafuata. Taarifa nyingine ni kuhusiana na ishu ya Barka na Mpanzu, taarifa ambayo iko hapa. Lakini pia Ommy Dimpoz anasema tajiri anayenyata kimuziki, ni taarifa ambayo iko hapa. Lakini Esther aliona fursa katika soka ikamlipa, ni taarifa ambayo utaipata hapo. Lakini uwanja mpya wa Man United ni kizungumkuti, taarifa hiyo ipo katika ukurasa huu wa kwanza. Lakini pia leo Ijumaa katika ligi ni kati ya Mashujaa na Fountain Gate. Mchezo huu unataraji kupigwa saa 10 jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Nimehitimisha hivyo mwenyekiti.
Umekamilisha.
Nimekamilisha.
Haya, sawa, tunaendelea. Sasa leo tutakuwa kitofauti kidogo. Kwenye saa yetu ya kwanza leo tutakuwa na mgeni.
Ala.
Lakini kubwa tutakuwa tunazungumzia juu ya mfuko ni vipande Ziada Fund kwa wale wawekezaji. Ukisikia tu hii mifuko basi utakuwa unaelewa ni mifuko ya nini, sio ya plastiki. Mifuko ya uwekezaji.
Mimi kinachovurugaga nikisikia vipande.
Vipande. Je, vipande vya fedha?
Unavishika. Vipande unavishika, unaweza kutia mfukoni vipande, yani Inanivuruga.
Vya hewa hewani.
Inanivuruga. Vipande.
Sawa, na hapa studio tayari mgeni wetu amekwisha fika. Tutakuwa tunaangalia msisitizo wa kununua vipande Ziada Fund kupitia APEF. Na tayari Paul Ngwilimi, afisa uwekezaji wa APEF amefika hapa, na mimi namkaribisha kwenye studio za Jambo Tanzania. Karibu sana, tuyazungumze ya APEF. Karibu. Haya, za huko utokapo.
Karibu. Karibu.
Salama tu.
Haya, sasa kwa yule ambaye hafahamu akisikia APEF, APEF ni kitu gani?
APEF ni kampuni ya usimamizi wa uwekezaji. Mojawapo ya huduma kuu ambayo tunafanya kama APEF, kwanza jina lenyewe ni Africa Pension Fund. Tunajihusisha zaidi na usimamizi wa mifuko ya uwekezaji, lakini pia tunatoa huduma ya ukusanyaji wa mitaji kwa ajili ya makampuni. Tunafanya pia usimamizi wa mali, yani asset management, lakini pia usimamizi wa mifuko, yani fund management. Yeah.
Ukusanyaji wa mitaji.
Ukusanyaji wa mitaji.
Mitaji mnaikusanyaje?
Tukisema ukusanyaji wa mitaji ni pale ambapo kampuni inataka ku raise mtaji kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Na kampuni inaweza ikaamua kukusanya mtaji kupitia, naweza nikasema mambo kama makuu mawili au matatu. Inaweza ikatoa hisa, ndio hivyo unasikia kampuni inakuwa listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam, au inaweza pia ikaamua kutoa deni yani dhamana, ndio unasikia hati fungani za makampuni, unasikia hizi bond za makampuni mbalimbali, Jasiri bond wapi wapi wapi. Hiyo pia ni mojawapo ya namna ya ukusanyaji wa mtaji, lakini pia inaweza ikakopa benki, inaweza ikakopa kwenye kampuni nyingine.
Kwa hiyo kopa nyinyi mnaenda kuchukua kule.
Ninawezaje kuwekeza kwenye mfuko wa APEF?
Kwanza mfuko wa APEF na unaongelea Ziada Fund, ndio mfuko wetu wa kwanza kwenye upande wa fund management, ya usimamizi wa mifuko. Tumeamua kuzindua mfuko ambao uko public kwa watu wote. Mara kwanza tulikuwa tunafanya usimamizi wa mifuko binafsi kwenye upande wa asset management, lakini tumeamua kuzindua mfuko ambao uko public kwa watu wote. Na hii Ziada Fund, namna ambavyo tumeistructure katika namna ambayo tunawekeza kwenye masoko ya fedha na dhamana ili kupunguza risk, lakini pia kuwapatia wawekezaji faida ambayo ni nzuri sokoni. Kwa hiyo kwa sasa tumeweka njia mbalimbali za watu kuwekeza na kuwekeza kiurahisi kabisa. Tuna application ipo Play Store na App Store. Tuna msimbo mnaita USSD I believe. Kwa hiyo hata mtu ambaye hana simu janja smartphone, hata kama yuko mkoani huko hana simu janja na hana network, pia anaweza akapata access ya kuwekeza. Tumepartner na various banks na pia mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam ili pia kufacilitate watu waweze kupata huduma ya Ziada Fund.
Labda kwa kufahamu kwa mtu mwingine anaposikia Ziada Fund maana yake ni nini?
Okay, Ziada Fund yenyewe ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Sasa sijajua kama inabidi nielezee concept nzima wa mfuko wa uwekezaji wa pamoja. Mfuko kama mfuko wa uwekezaji wa pamoja ni mpango wa uwekezaji unaohusisha wawekezaji wengi kwa wakati mmoja, ambapo fedha za wawekezaji wengi zinaunganishwa kwa pamoja na ndo zinaitwa mfuko. Na huo mfuko unawekeza kwenye masoko mbalimbali ya uwekezaji. Mifuko yote ambayo inafanya kazi hapa Tanzania inaidhinishwa lakini pia inasimamiwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji Tanzania. Inaitwa CMSA, the Capital Markets and Securities Authority. Kwa hiyo mfuko wa Ziada kama nilivyosema unawekeza kwenye masoko ya fedha na dhamana. Kwa hiyo hati fungani za serikali, hati fungani za makampuni, lakini pia na amana za mabenki.
Kwa hiyo mimi nitakuja nitawekeza, Maulid atakuja atawekeza kwa wakati wake. Sasa hiyo inakuwa ni juu yenu.
Exactly.
Inategemea ni nani zote au wote ambao wako kwenye sekta moja au yoyote tu anaingia, mnaweza mkawekeza kwa pamoja.
Yoyote tu, yani kwa sababu ni mtu mmoja mmoja. Unaona? Sasa tunasema kwa pamoja kwa sababu tuna deal na watu wengi kwa pamoja. Kwamba wewe ukiweka pesa yako, wewe ukiweka pesa yako, wewe ukiweka pesa yako, zinaunganishwa kwenye mfuko mmoja. Na huo mfuko ndo tunawekeza kwenye haya masoko na tunatoa faida ambayo iko standard kwa wawekezaji wote.
Wakati nasoma fulana yako hapo, kwa hiyo neno mimi nachukua neno la mwisho tu, pension.
Pension.
Pension. Hiyo pension sasa tutazame. Watu wengi kwa sasa ambao wanakwenda kustaafu, tunaona mtu akistaafu anakuwa na msongo. Wanasema hata kama kuna wengine sijui kama ina ukweli kwamba hata kama umri wake wa kuishi ulikuwa kuna ana miaka 15 mbele zaidi, unakuta anapungua, anaweza kaishi miaka 2 tu. Katika hao wastaafu, katika hii mfuko wenu ambao mnaufanyia wastaafu, mnawafanyaje ili akistaafu yani mambo ya yani mteremko Yani msongo ule usiwepo, yani mambo ya kitonga hivi.
Asiwe na mawazo tena.
Mojawapo ya huduma ambayo tunafanya ambayo inaambatanishwa na huduma zote tunazofanya ni ushauri wa kifedha. Mimi naamini kwamba uhuru wa kifedha kwa sasa, ukiwa bado ni kijana, bado unafanya kazi, ukiwa mtu mzima, hata kuelekea kwenye kustaafu, inaanza na mpango. Ukiwa una mpango kazi wa namna ya kukuza pesa zako na namna ya kuziwekeza, itakuwa ni vizuri zaidi itakuja kukusaidia huko mbele ya safari ukija kustaafu. Kwa hiyo mojawapo ya huduma ambazo tunazitoa pamoja na hizi huduma za uwekezaji ni pia namna ya kupanga pension, inaitwa pension plan services, lakini pamoja pia na hizi asset management na fund management, kwa sababu imagine mtu ambaye anawekeza every other month, yani kila mwezi kuanzia anapoanza kazi mpaka siku anapostaafu, na anawekeza kidogo kidogo, anajijengea tabia, anajijengea hurka, naseme mimi sio Mswahili mzuri labda, ya kuwekeza mara kwa mara. Hiyo kitu inafanya wataalamu wanaita compounding, riba limbikizi, kwamba faida inaongezeka juu ya faida, inaongezeka juu ya faida, na mpaka baadaye akija kuangalia anakuja anajikuta na mzigo mkubwa. Wawekezaji wanasema hiyo ni ndo ajabu la nane la dunia, compound interest. Kwa hiyo mimi ningeshauri watu tu wawekeze, waanze mapema.
Sasa hapo uwe makini, ukianza kupata mzigo mkubwa afu kuna na wanasogea karibu ili
Sasa unaweza ukawekeza alafu sasa ukaja kuzitoa zote na bado ukawa unaenda kuzifanyia vitu ambavyo
Ndio maana nasema unaweza mwisho wakati na mzigo ushakuwa mkubwa, ndio kuna watu fulani fulani unaona wanasogea karibu ile wanaoambata wanakuwa wengi.
Na hizo kesi zimekuwa nyingi.
Mzigo ukiisha nao
Wanapotea.
Sasa nilikuwa nataka turudi kidogo hapo kufahamu sasa taasisi na makampuni. Sasa haya nayo yanaweza kuwekeza kwenye hii mifuko, wananufaika vipi taasisi na kampuni?
Ukiangalia sasa hivi kwenye soko tupo kwenye kipindi ambacho asset nyingi za kifedha zinakuwa na demand kubwa sana, watu wanazihitaji sana. Ndio maana unasikia kwenye minada ya hatifungani za serikali, sijui kuna trilioni 1 imeingia, BOT wamechukua tu bilioni 100. Hiyo ni kwa sababu makampuni yanahitaji assets za namna ya yani asset au sehemu ya kuweza kuwekeza fedha zao. Ukiangalia kwa sasa hivi riba ya Benki Kuu imeshuka kwa sababu ya sababu mbalimbali tu obviously za kukuza uchumi na mambo kama hayo. Kwa hiyo makampuni yanaweza kunufaika kutokana na faida ambayo inatokana na huu mfuko wa ziada, kwa sababu tunalenga kutoa kuanzia asilimia 13, na ukiangalia kuanzia asilimia 13 hiyo benchmark kwa hali ya soko ya sasa hivi ni faida nzuri kwa makampuni, especially ukiangalia kampuni ambao labda wametengeneza pesa alafu wana kiasi ambacho kipo pembeni ambacho hakitumiki, badala ya kuweka kwenye benki inaweza ikapelekwa kwenye Ziada Fund ili iendelee kuzalisha.
Na mtu akitaka kuwekeza, kuna baadhi ambao unajua kabisa kuna wameweka mifuko tofauti tofauti. Mfuko huu unawekeza kuanzia kiasi hiki, kuanzia kiasi hiki. Kwa APF uwekezaji ninaanza na kiasi gani?
Tumeweka mtaji Wa chini kabisa, kwa sababu idea ya mfuko wa uwekezaji wa pamoja ni kuhamasisha kila mtu aweze kuwekeza. Yani mtu wa kipato cha aina yoyote ile aweze kuwekeza. Kwa hiyo kianzio cha chini kabisa kwa manunuzi ya kwanza kabisa ni shilingi 50,000. Kwa manunuzi yanayofuata baada ya hapo ni kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo hata wewe 50,000 hata hapo tunaweza ukatoa hapo kwenye mfuko wako tunaanza kuwekeza. Yeah.
Sawa, shilingi 50,000 inavyoendelea ni shilingi 10,000. Sawa. Na uwekaji unakuwa muda wote unaweza ukaweka.
Ndio.
Na kwa kutoa inakuwaje?
Kwenye kutoa pia ni mojawapo ya vitu ambavyo tumezingatia sana kwenye mfuko huu, kwamba mtu aweze kutoa pesa yake kirahisi na apate pesa yake kwa muda unaotakiwa. Tumelenga kwamba settlement period ya pesa yake iwe ndani ya siku 3 za kazi, na hii ni settlement period ambayo iko standard kwenye masoko yote ya mitaji, kwenye hisa, hata pia kwenye baadhi ya amana za mabenki. Tunalenga kupunguza huo muda ili kuwa efficient zaidi kwenye masoko. Masoko ya duniani huko utakuta ni T+0. Mtu anaweka oda yake, anatoa pesa yake sasa hivi, jioni anapata mzigo wake. Kwa hiyo kama soko kiujumla tunalenga kufikia huko, lakini kwa sasa masoko mengi tupo bado kwenye siku 3 za kazi.
Siku 3 za kazi unapata.
Natamani unishibishe zaidi, kwa nini mtu anunue vipande katika mfuko wa ziada?
Cha kwanza kabisa, faida. Faida tunaotoa ni standard na ni nzuri. Inakupa fursa ya kukuza pesa yako badala ya kuiweka pembeni afu isizalishe. Pesa isiyozalisha haimfaidishi mtu kitu chochote. Hiko ni cha kwanza. Cha pili, Ziada Fund pia tumeweka namna ambayo mwekezaji anapata pia faida ya bima ya maisha, kwamba mtu akiwekeza Ziada Fund pia anaweza akapata faida ya bima ya maisha kutokana na mchango mdogo ambao unatoka kwenye mtaji wake unaowekwa kila mwaka kwenye bima ya maisha. Hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, urahisi wa kuwekeza. Mtu anaweza akanunua vipande leo, akauza, akanunua tena, akauza. Kwa hiyo ule urahisi wa kuwekeza inamrahisisha mtu hata kutumia Ziada Fund kama sehemu ya kuweka akiba, kwamba labda unataka kusave pesa yako labda kwa siku, kwa miezi kadhaa au mwaka kwa ajili ya kitu fulani, badala ya kuweka kwenye benki unaweka Ziada Fund, kwa sababu hata ukihitaji kuitoa siku yoyote inatoka kwa muda ambao ni sahihi.
Mnaposema mtu anaweza kununua vipande, vipande vinauzwa wapi? Anaenda kuvichagua wapi? Na vinafananaje yani mnaposema vipande yani?
Naona ni
Nimevaa joho la watazamaji wangu. Vipande vikoje?
Nilikuwa nakusikia pale unasema swala la vipande
kipande.
Vinavuruga sana.
navuruga sana. Ngoja tu nikuelezee kirahisi. Nilipokuwa nasema mfuko, na hisi ulikuwa unanielewa.
Mfuko haina shida.
Mfuko haina shida.
Haina shida. Hivi vipande.
Sasa kipande ni sehemu ya umiliki wa huo mfuko. Kwamba ukinunua kipande inamaanisha umenunua sehemu ndogo ya huo mfuko mzima.
Kwa hiyo ni mithili ya mfuko ambao umetoboka toboka, kwa hiyo ili uzibe
Sawa, muda nao si rafiki. Tumalize. Unazungumza na mtazamaji ambaye huenda anataka aje kuwekeza kwenye APF. Hebu mwambie neno ili akitoka hapo achukue uamuzi kwamba sasa ninaenda kuwekeza APF, ama kitu gani ambacho hauwezi kuondoka hapa ila mwachie mtazamaji aweze kukijua kwa siku ya leo kuhusu APF.
Cha kwanza kabisa, karibu APF. Huduma zetu zimejitosheleza kwa ajili ya Mtanzania yoyote yule aweze kuwekeza. Lakini pia wewe kama mtazamaji, ningekushauri pia uwekeze, kwa sababu kama nilivyosema, uwekezaji unakupa fursa ya wewe kukuza pesa yako, lakini pia kuongeza thamani na uwezo wa pesa yako, kwa sababu tuna deal na mida ambayo mfumuko wa bei unaweza pia ukapunguza uwezo wa pesa. Kwa hiyo wekeza, lakini jijengee tabia ya kuweka akiba na pesa yako pia.
Kwa sababu mwisho wa siku pesa ndo kila kitu. Pesa ndo inatufanya tuwe watu muhimu kwenye jamii zetu, watu kuweza kufanya kazi, kusaidia familia zetu, kusaidia jamii. Kwa hiyo karibu sana APF Uwekeze.
Karibu sana APF Uwekeze, ndo la mwisho kabisa. Kwa hiyo vijana, mkitoka hapa mtafute pa kuwekeza.
Yes,
Tunashukuru sana kwa kuwa nasi katika Jambo Tanzania. Tunakukaribisha tena na tena. Sasa hivi unaweza kwenda wakati tunaendelea na jambo. Tunashukuru.
Asante.
Haya, sawa. Sasa
Utakuja kutoa vipande vyangu.
au angekuja navyo uvione na haiwezekani. Haya, sawa, tunaendelea kusonga mbele katika Jambo Tanzania. Tumemaliza mahojiano kama hivyo. Sasa kituo kinachofuata sasa ni kampeni ya mwezi Sisi ni Tanzania.
Tanzania wangu ni muungano wetu na tofauti zetu zisibadilike tu.
Sisi ni Tanzania.
Tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanzania mwaka 1961, taifa limeendelea kupiga hatua katika kuboresha maisha ya wananchi wake kwa kuimarisha huduma muhimu za kijamii. Miongoni mwa huduma hizo ni upatikanaji wa maji safi na salama, ambayo ni nguzo muhimu ya afya, maendeleo na ustawi wa jamii. Katika mkoa wa Kigoma, mkoa ulioko magharibi mwa nchi, safari ya kuhakikisha wananchi wanapata maji imekuwa ya muda mrefu, ikihusisha jitihada za serikali, wadau wa maendeleo na wananchi wenyewe.
Watu walikuwa wanapata huduma ya maji kwa mara moja hata kwa wiki mbili, na hadi sasa imefikia hatua kwamba wanapata kila siku. Kwa hiyo hiyo ni jitihada za serikali kuhakikisha wananchi wake naendelea kuwahudumia ipasavyo, kwa maana ya kuwapatia huduma ya maji, maji safi na salama.
Ni safari iliyoanzia katika changamoto nyingi. Wananchi walitembea umbali mrefu kutafuta maji kwa matumizi ya nyumbani, jambo lililohitaji nguvu, muda na uvumilivu mkubwa kutoka kwa familia nyingi.
Kwa tukiamka asubuhi na mapema tunaenda ziwani, tunaenda kuchota maji ziwani, mara tuyakute ni machafu, mara tumeyakuta ni masafi, tunachota hayo hayo ndio tunaweka dawa tunakunywa.
Amka usiku, unaenda ile saa 10 ya usiku kupanga foleni, kukuta foleni kubwa kisimani, unaingia ziwani.
Hata hivyo, katika azma ya kujenga taifa lenye usawa na maendeleo kwa wote, serikali ya Tanzania ilianza kuwekeza katika miradi ya maji kwa lengo la kuwafikishia wananchi huduma hiyo muhimu karibu na makazi yao.
Kwa sasa upatikanaji wa huduma ya maji imekuwa ni nzuri na watu wanaendelea kunufaika na huduma ya maji safi ambayo inawasaidia katika kuboresha afya na maendeleo mbalimbali ya jamii, kwani huduma ya maji ni huduma ya msingi sana katika maisha ya mwanadamu.
Pamoja na mafanikio haya, changamoto zimeendelea kujitokeza katika maeneo kadhaa ikiwemo jiografia ngumu ya maeneo haya. Lakini kupitia mipango ya maendeleo na uwekezaji unaendelea katika sekta ya maji, hali imeanza kubadilika hatua kwa hatua.
Katika maeneo ambayo yenye miinuko, tayari serikali kwa kushirikiana na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kigoma imekwisha andaa maandiko na imeshakwisha pata wakandarasi ambao wataendelea kutekeleza miradi hiyo kuhakikisha kwamba watu wanaoishi katika maeneo ya miinuko wanapata huduma ya maji.
Leo wananchi wengi wa Kigoma wanashuhudia ongezeko la miradi ya maji inayowaletea huduma karibu zaidi na makazi yao, hatua inayosaidia kupunguza muda wa kutafuta maji na kuimarisha shughuli za kiuchumi.
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana, tunamshukuru Rais kwa kutuletea maji tunayapata kwa wingi.
Sasa maji yanatoka kwa kila wakati, hatupungukiwi maji. Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati.
Katika kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi wote, ni ushahidi kuwa kwa mshikamano, uzalendo na juhudi za pamoja, Tanzania inaendelea kusonga mbele na kujenga maisha bora kwa kila Mtanzania. Hii ndiyo Tanzania yetu, na kwa hakika sisi ni Tanzania. Mimi ni Nyakolema Mwita wa TBC.
Utanzania wangu ni muungano wetu na tofauti zetu zisibadilike tu.
Sisi ni Tanzania.
Ni Kolema Mwita akitupitisha kwenye safari ya upatikanaji maji mkoani Kigoma na amekamilisha hivyo. Sasa tunaenda katika kituo kinachofuata, nacho ni Jikoni na Chigo. Chigo Chigope, tunaanza pamoja kwenye kulifungua jiko.
Mwenyekiti, ni kweli kabisa mwenyekiti, tunaanza pamoja na leo mwenyekiti, utajifunza namna gani ya kuweza kuandaa matoborwa. Hivi ni viazi mwenyekiti, na kama hapo unapoona pamoja na mtazamaji, haya ni maji ya moto.
Ndio.
Umeona ametoka jikoni na hivi ndivyo viazi vyenyewe, lakini vile vile unayo nazi iko pembeni, ambayo nazi inategemea, unaweza ukawa na nazi ya kukuna, aidha nazi ile ya kusindikwa. Hivi viazi ambavyo tayari vimeweza kukaushwa, lakini namna sasa kwenda sasa kuosha, utaosha kwa kutumia maji ya moto.
Vimekaushwa.
Utachukua hivi viazi utaweka hapa katika ile bakuli, na maana nitakuonyesha moja kwa moja namna hii. Na maana hapa sasa utaviacha kidogo vinaendelea kuloana kidogo, lakini baadaye utakuja kuviosha vizuri. Lakini huku sasa utachukua ile sufuria, pindi utakapomaliza kuosha utakuja kuviweka vile viazi ambavyo tayari vimeshaanza kukaushwa. Lakini huku sasa ukawa sasa unaanza sasa kuandaa kuandaa nazi, lakini iliki pembeni utakuwa unasaga iliki vizuri na utakuja kuweka, lakini ile nazi tu ila pili sasa utachanganya pamoja na hivi viazi, utaweka jikoni moja kwa moja, vitaendelea kuchemka. Lakini huku sasa umeweza kuweka chumvi kidogo pamoja na ile iliki itachemkia moja kwa moja, lakini baadaye utakuja kumalizia lile tui la mwisho, lile tui bubu, pindi utakapoona tayari vile matobola yameweza kuiva vizuri, basi ndipo sasa utakuja kumalizia lile tui la mwisho. Lakini pindi utakapokuwa unaweka lile tui, basi lazima kidogo lipitishe mwiko. Ni jamii ya futari, tuseme ni futari ambayo ni nzuri, lakini lazima uandae katika mazingira ambayo ni mazuri, na ndio maana hatua ya kwanza lazima uchemshe maji ya moto kama nilivyofanya mimi, na pindi utakapoviweka basi utafata hiyo process nyingine kwa kisha unakamilisha zoezi lako la kupika, lakini haswa juu ya kuweza kutumia nishati safi ya kupikia.
Sawa sawa.
Chigo, waambie kabisa kwamba hiyo ni maarufu sana kule Tabora,
Tabora.
Tabora,
Najua.
na ni viazi ambavyo vimesindikwa.
hata kanda ya kati.
Hata kanda ya kati.
Unajua haya sisi huwa tunakula, unakaa na jiko pale pembeni. Kwa hiyo unapasha kidogo alafu kama Big G fulani hivi.
Na kuna wengine wao wana kama anataka kupika asubuhi anaviloweka usiku, alafu asubuhi akija ukiviunga matata sana.
Safi.
Hatari. Haya, sawa, tumemaliza Jikoni na Chigo akitupitisha katika upishi wa matobolwa. Alafu inaweza ikawa iftari nzuri hata kwa mwezi wa Ramadhani. Kumi la mwisho hili. Inaweza ikatumika pia. Tuweke nukta hapo, tukienda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa katika saa ya pili, japokuwa kidogo tumechelewa kuianza ya Jambo Tanzania.
Mambo ya kukohoa kwa sababu ya moshi wakati wa mapishi sasa bye bye. Tumekuletea suluhisho kwa kupitia mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes. Ni mkaa unaotokana na makaa ya mawe wenye uwezo mkubwa kwa mapishi ya nyumbani hadi matumizi ya viwandani. Mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes sio tu kwamba ni rafiki wa mazingira, bali pia ni wa gharama nafuu. Unawaka kwa masaa 4 na zaidi, hautoi moshi. Unapatikana katika mifuko ya ujazo mbalimbali nchi nzima kulingana na matumizi na mahitaji yako. Kumbuka, usiulize mkaa, ulizia mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes popote nchini. Mkaa wa Jitegemee ni suluhisho la utunzaji wa mazingira na afya ya mtumiaji, na umethibitishwa na TBS, shirika la viwango Tanzania.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa Vodacom namba 0740664669, mtandao wa Yas 0653122550.
Mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes, uchumi wetu, fahari yetu.
Kama ndio kwanza unawasha TV yako, hii ni Jambo Tanzania, na hivi ndivyo tunavyoingia kwenye saa ya pili, ama ni mwendelezo wa saa ya pili ya Jambo Tanzania. Tuko hapa toka saa 12 kamili za asubuhi. Niliyekuwa mwenyekiti wa kikao cha leo ni mimi Neema Selemani, mkono wangu wa kushoto ni Maulid Kambaya, utajitambulisha wakati tunafunga, na mkono wangu wa kulia ni Abel Onesmo ama Galacha.
Wa kuume, mkono wa kuume Galacha huko.
Jikoni ni Hassan Chigope. Lakini tukiwa tunaenda kuianza anwani ya kwanza kwenye saa ya pili hii leo, bwana, leo ni siku ya usingizi duniani.
Eh? Siku ya usingizi, upate muda wa kupumzika.
Leo ni siku ya usingizi duniani.
Mimi ndo nishalala.
Naomba urejee ulipokuwa umeketi.
La.
Kwa hiyo
Na umuhimu wa usingizi ni kwamba utafiti unasema unatakiwa upumzike ndani ya saa 8 kwa siku, saa 8.
saa 8 kwa siku
Je, wewe unalala saa 8 au unazidisha hizo saa 8?
angalau.
Sasa utafiti wako tuambie saa nane hapo nazungumzia nilale saa 1 sasa hivi, saa 1 baadaye au mfululizo?
Mfululizo.
Sasa unyoosha maelezo. Sasa kanunganisha unganisha mpiga hesabu 8 zimetimia.
Mm.
Hapana, mfululizo, muda wa kulala
Hiyo haiendi mfululizo.
Ala.
ukifika, kwa sababu pia tunatofautiana saa za kulala. Kuna wengine wanafanya shughuli usiku, mchana ndio muda wao wa kupumzika. Kwa hiyo ule muda ambao unapata kwa ajili ya kulala, ambao unasema sasa huu ni muda wangu wa kulala, basi angalau saa 8.
Kwa hiyo haijalishi kama ni mchana au usiku, ni bado saa 8.
Sasa kama wewe kazi zako za
Akili yako ifanye kazi, mwili unajijenga upya. Unapolala ule mwili unafanya kazi wenyewe.
Daktari Abel, Daktari Abel.
Aya, mtaalamu. Aya, sawa. Lakini pia bado tupo na Jitegemee, mkaa wa Jitegemee huu ambao tumekuwa nao katika kipindi chote hiki toka mwezi wa 3 umeanza, na ni kati ya nishati safi ya kupikia ambayo nitamshauri yeyote aweze kuitumia kwa sababu kwanza gharama ni nafuu.
Shilingi 1000.
Lakini ni mkaa kidogo ambao unaupikia kwa muda mrefu, unapika vyakula vingi, vyakula ambavyo unataka wewe. Kwa hiyo mpaka unamaliza kupika na kwa gharama ile ndogo ambayo umeitumia, unakuwa umetumia nishati safi ambayo unatoka jikoni haujachafuka. Jana nilisema bwana, kupika sio adhabu.
Nani
Ingia jikoni, pika, toka umefurahi, chakula umetenga mezani, vyema kabisa.
ni kweli. Kuna mtu anapika pembeni ameweka kichupa chake cha dawa ya kifua. Sababu muda wote atakohoa. Ukitumia Jitegemee hiyo swala halipo.
Hakuna.
Kukohoa kohoa hakuna. Alafu ni mkaa ambao ni rafiki na mazingira.
Kabisa.
Yaani unatunza mazingira. Saa 4, yani ukiweka hapo unapikia saa 4 kwa buku unaweza yani saa 4 ukiwasha zaidi ya saa 4,
Hata zaidi ya hapo.
Ndio.
lakini ile buku yako ile napikia leo, kesho napikia tena, alafu namaliza kesho kutwa.
Sasa pale ndo unaiona thamani ya pesa
Sasa hapo inategemea
Thamani.
yako.
na matumizi, kwa sababu ule mfuko wa kilo 1 au wa shilingi 1000 wa buku una vipande vile vya mawe vya hiyo mkaa mawe 35.
Kwa buku.
Sasa ukitaka kupika unaweza kutumia tu vipande 4 tu katika 35, 4 tu unapika, unawasha saa 2 3 mpaka 4 unawaka tu, mawe hayaishi.
Umeona sasa?
Na unaweza tu kuuzima utumie tena baadaye, ni rahisi, unaufunika tu. Ukiufunika unazima, baadaye unawasha tena. Ukiwasha unaendelea kutumia mpaka unapoisha, mpaka ujue jiwe lile, mpaka jiwe liishe.
Sasa hapo
Si unajua jiwe?
Haya, sawa, bado tunaendelea kusisitiza hapo matumizi ya nishati safi ya kupikia. Tumia nishati safi ya kupikia mkaa wa Jitegemee hapo nyumbani kwako. Sawa. Pia unapatikana, kuna namba hapo ambazo zinakuwa zinatokea, unaweza ukachukua ukawapigia na ukaweza kupata mkaa wako. Utakufikia hapo ulipo kwa njia rahisi zaidi na kwa usalama zaidi. Sasa tuianze ungwe hii ya saa ya pili, na kwa kuanza tunaanza na mwandishi wa Jambo. Sawa, tunaenda kuangalia kwenye mwandishi wa Jambo hii leo. Tutakuwa na Janet Leonard akiwa huko Mbalizi mkoani Mbeya, ambapo wanaangalia maisha baada ya JKT. Sasa hapa tunaangalia juhudi, wanasema juhudi ni mtaji. Yaani mafanikio yako yapo katika jitihada zako wewe mwenyewe. Sasa hivi tuungane na Janet Leonard akitupitisha kwenye kuziangalia hizo juhudi ni mtaji. Amekutana na akina nani ambao wanazungumza nao.
Shukrani sana mwenyekiti kutoka studio zetu hapo jijini Dar es Salaam. Mimi niko mkoa wa Mbeya, kama ambavyo nilikuambia mwanzo wa wiki, nimekuwa nikiwatafuta vijana ambao wao wameamua kujiajiri, wao wameamua kuwa chanzo cha mapato kwa vijana wenzao, kutoka kutokuwa na chochote, lakini mpaka wamefikia hatua wao wanatoa fursa kwa vijana wenzao. Sasa katika mkoa wa Mbeya ni moja ya mikoa ambayo inazalisha chakula, lakini pia ni mikoa mizuri sana kwenye suala la ufugaji. Ni mikoa ambayo inailisha Tanzania. Sasa hapa ziko fursa nyingi sana za kilimo, lakini fursa nyingi sana za ufugaji. Nikakutana na kijana Francis Mapunda ambaye yeye ameingia kwenye shughuli za ufugaji, lakini yote hayo nilivyonong'onezana naye akaniambia aliyapata kutoka Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Nikasema basi nitakuja kukutembelea Mapunda tuweze kuongea mawili matatu, tuweze kujua alijifunza nini huko na vijana wengine tunajifunza nini kwake. Kwa hiyo anza nami mpaka aweze kumaliza nami Janet leo. Ni habari za asubuhi Mapunda.
Salama, habari ya asubuhi.
Salama, tugeukie huku hivi. Hongera sana kwa kazi.
Nashukuru.
Mapunda, tutumie fursa hii kuweza kuwaelezea watazamaji ilikuwaje mpaka ukafikia kuwa na biashara kubwa kama hii hapa?
Safari hii nilianza mnamo mwaka 2022, lakini ilikuwa ina historia kwa maana ya kwamba mnamo mwaka 2019 nilijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi cha 846 Lua kilichopo Sumbawanga. Hapo ndipo safari yangu ilipoanzia. Kwa kifupi ni kwamba mimi ni mhitimu wa degree ya ualimu. Baada ya kuhitimu degree yangu ya ualimu, nilipata fursa ya kwenda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa katika kikosi tajwa nilichokisema hapo awali. Kwa hapo ndipo safari yangu ilipoanzia, kwa maana baada ya kujiunga tu na jeshi, baada ya mafunzo ya awali nikaingia katika kitengo cha ufugaji na nilikuwa nimepewa nafasi ya kukiongeza kitengo kile. Mainly kule nilikuwa najihusisha sana na ufugaji wa samaki, kuku, nguruwe na ng'ombe.
Mapunda, wewe umesema ni mhitimu, ni mwalimu na shahada ya ualimu. Ilikuwaje, kwa nini hukwenda kutafuta fursa za ajira kwenye ualimu ukaamua kwenda jeshini?
Mimi nimemaliza chuo 2017, lakini baada ya kumaliza chuo 2017 nilijaribu kutafuta nafasi za ualimu nikapata nafasi ya mwaka mmoja kufundisha katika shule za private, lakini niliona ndoto zangu haziwezi zikatimia pale ambapo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo nikajaribu kutafuta fursa nyingine, na fursa hiyo nilipata ya kujiunga na jeshi, ndiko ambapo safari yangu mpya ilianzia. Na kwa kidokezo tu, nilijua hii nafasi 2014 nilipoenda kwa mujibu wa sheria katika baada ya kumaliza elimu yangu ya kidato cha sita, nilipata nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa nikiwa kama muhitimu wa kidato cha sita. Kwa kule niliona kuna nafasi ya mimi kujifunza zaidi. Kwa hiyo nilipomaliza shahada yangu ya kwanza ya ualimu, niligundua kwamba bado sipo competent enough kuweza kusurvive mtaani, kwa sababu nilikuwa nahitaji elimu ya ziada ili ni survive mtaani. Kwa hiyo nikakumbuka kwamba kuna kitu nilijifunza nikiwa nahudhuria miezi mitatu ya awali kabisa baada ya kumaliza form 6. Kwa hiyo nikahitaji kukijua zaidi. Kwa hiyo hapo hamasa yangu ilianziaga hapo kwamba nahitaji kujua zaidi kile ambacho nilijifunza miezi mitatu. Kwa hiyo nikaenda kujitolea katika Jeshi la Kujenga Taifa.
Baada ya kwenda sasa kwa mara ya pili kwenye kujitolea, ni manufaa gani uliyapata?
Manufaa ni mengi sana. Yaani niko full utilized. Nilitumika kama ipasavyo na nilipewa vitu vingi ambavyo kiukweli hata nusu ya vile ambavyo navifahamu sijaanza kuvitendea kazi. Lakini kikubwa baada ya mimi kutoka katika Jeshi la Kujenga Taifa, kitu cha kwanza ambacho nilianza nacho, nilianzaga na ufugaji wa kuku wa mayai. Nilifanya ile project kwa miezi miwili, kuku wote, nilikuwa na kuku kama 150 wakafa wote. Sikukata tamaa. Nikaja na wazo jipya ambalo pia nilifundishwa. Wazo hilo lilikuwa ni uuzaji na utengenezaji wa vyakula vya mifugo, na ndicho ambacho nakifanya hapa.
Ulianzaje sasa baada ya kuku wote kufa? Mtaji si ulikatika, ilikuwaje?
Mtaji ulikatika kiukweli, nilibaki na mtaji kama na keshi 100,000. Nilianza na mtaji wa 100,000. Nilianza na mtaji wa 100,000.
Kwa maana ya kwamba nilikuwa nafanya rotation ya ile 100,000 kwa kuanza na gunia moja la kuuza uuzaji wa pumba na mashudu, ikiisha nafunga ofisi, naenda tena kutafuta, vikiisha kwa ukuta nikatoka kutoka moja na ikaenda mbili, tatu. Sasa kuna inafikia hatua nakuwa na stock hadi ya gunia 50, 60 mpaka 100. Kwa ndio msingi wangu. Lakini pia katika uanzaji huo kuna watu pia walinishika mkono, akiwemo akati naanza na hili wazo, kwa sababu alikuwa anajua afande wangu Kanali Sambila alikuwa anajua kwamba huyu kijana ana shauku ya ufanyaji wa baadhi ya project. Kwa hiyo nilimdokezea kwamba afande, mimi na hili na hili, lakini na changamoto za mtaji. Akusita. Aliniambia nielezee wazo lako, nikamuelezea kwa upana kwamba nafikiria kufanya hivi na hivi na hivi afande. Akasema basi haina shida, nipe proposal ya bajeti yako. Nikamwambia kwamba bajeti yangu inahitaji hichi na hichi. Akanishika mkono kwa kiwango fulani. Ndio ambapo yeye ni moja kati ya watu chachu kabisa ambao wamenifikisha hapa.
Kwa kiasi gani umetoa fursa kwa vijana wenzako?
Nimetoa fursa kwa upana mkubwa, kwa maana ya kwamba hii kazi sasa sifanyi peke yangu. Naona nafanya na kazi za zaidi ya vijana wanne ambao wananisaidia, kwa maana mimi mara nyingi natoka nje ya mkoa kwa sababu ya kutafuta malighafi. Kwa hiyo kuna vijana ambao nimewaajiri, mfano katika hii store ya uuzaji wa vyakula vya mifugo, kuna vijana ambao nafanya nao kazi, nao kuna namna moja au nyingine wanajikwamua kimaisha. Lakini pia ningependa kuliongelea jambo moja. Wakati na attend mafunzo yangu, tulikuwa vijana wengi kiukweli, lakini kuna jambo ambalo mimi nilikuwa nafanya la ziada, kwa maana nilikuwa ni develop interest na kile kitu ambacho ninakifanya, nikiwa namaanisha kwamba nilikuwa na mfesi afande wangu ambaye alikuwa anajihusisha na mifugo, Meja Mwakisiala, anipe vitu vya ziada mbali na vile ambavyo tunapewa, tunalishwa kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa na mfesi, nikiwa muda ule weekend tuko free, namtafuta afande, naomba unifundishe ufugaji na matibabu. Kwa hiyo alikuwa ananichukua, tunaenda katika mashamba yake, ananifundisha. Yeye alikuwa anajihusisha na ufugaji wa nguruwe. Alikuwa ananichukua, ananifundisha kuanzia matibabu, kuasi nguruwe, kupandikiza mbegu kwa nguruwe. Kwa hiyo nikajikuta niko aware na vitu vingi sana vinavyohusiana na ufugaji.
Wewe una haja tena na ajira?
Nafikiria kuajiri.
Wewe sasa hivi unafikiria kuajiri? Nimeipenda hiyo.
Ndio wazo langu sana.
Kwenye duka la madawa wewe sio daktari, umeajiri pia?
Ndio, kama nilivyosema awali, mimi kitaaluma ni mwalimu na ile ni taaluma nyingine. Kwa hiyo wakati naanzisha wazo nilikuwa kweli na kiasi fulani cha pesa, lakini hakikutosha kunifanya mimi kuwa competent kuandaa lile duka. Kwa hiyo nikatafuta mtaalamu ambaye nikakaa naye mezani, baada ya kuona ana sifa ambazo ninazitaka, basi nikamwajiri ili anisimamie katika mauzo na ushauri, ili kunirahisishia kazi na kufanya kazi yangu nifanye vizuri.
Mipango yako ya mbele unataka uwe na biashara ya namna gani, ukubwa kiasi gani?
Nafikiria kuwa na biashara kwa ukubwa mpana sana, kwa maana ya kwamba nafikiria kutoa fursa kwa vijana wengi zaidi. Vijana wengi zaidi, mfano kama hizi nina vijana kama watano, lakini nafikiria kuifanya hii biashara kwa ukubwa, at least nikipata vijana kama 30, 40 ili kuifanya biashara yangu kwa upana zaidi.
Tuende kwa Daktari Mapunda. Ilikuwaje wewe kubadilisha tafani kutoka ualimu mpaka kufikia kwenye kujikita kwenye kilimo na mifugo?
Kikubwa ambacho nilipambana nacho kwanza ni kubadilisha mtizamo wangu, yani ile mentality yangu kwamba sasa mpango wangu wa kwanza ambao ulikuwa ni ajira umefeli. Kwa hiyo nakuja na mpango wangu gani mpya? Kwa mpango wangu mpya ukawa ni kutumia ile taaluma na ule ujuzi nilioupata katika mafunzo yangu yote ya miaka miwili kwenda sasa kuyaweka katika utekelezaji.
Tuongee na Daktari Mapunda, usiondoke. Habari za asubuhi?
Salama, habari.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Dr. Jacqueline.
Dr. Jacqueline, wewe una elimu gani?
Nina elimu ya diploma.
Fursa hii ya kufanya kazi kwenye biashara hii ya Mapunda uliipataje?
Fursa ya kufanya kazi kwa Mapunda, nilipita nikaona tangazo, nikaona kuna bango hapo. Hilo bango nikalisoma, nikauliza kama ninaweza nikapata fursa hapa, nikaenda nikaandika barua, nikamletea bosi Mapunda akasoma, then akaniita akanifanyia interview, akaona kwamba nina uwezo wa kufanya kazi kwenye ofisi yake, akaniita, nikaanza kufanya kazi hapa.
Imekuwa na mchango gani kwenye maisha yako hii fursa uliyoipata?
Mchango niliopata kwenye fursa hii kwa kweli ni mkubwa, kwa sababu naweza kujikimu sasa hivi na maisha yangu, naweza kujitegemea, lakini pia nimekuwa mchango mkubwa kwa wafugaji na wakulima pia.
Unajifunza nini kutoka kwa Mapunda?
Kwa Mapunda bwana, nimejifunza vitu vingi. Ni mtu mkarimu, mchapakazi na pia ana upendo na watu.
Shukrani.
Asante sana.
Mapunda bosi mzuri. Nauliza maana kuna mabosi wengine wasumbufu. Kule tuliongea na Mwakyusa naye wakasema bosi mzuri. Nadhani kuna kitu JKT unajifunza cha namna gani ya kuweza kuishi na watu. Una neno lipi kwa JKT kutokana na wao kubadilisha maisha yako kwa namna hiyo?
Na nachotaka kuliambia Jeshi la Kujenga Taifa ni kwamba nashukuru sana kwa sababu wamenitengeneza mimi kuwa hivi. Kabla ya kuatendi mafunzo yangu sikuwa hivi nilivyo leo. Kwa hiyo wana mchango mkubwa sana katika maisha yangu. Kwa hiyo shukrani sana, na hichi ambacho wanaendelea kukifanya kwa vijana waendelee kukifanya kwa upana mkubwa.
Asante sana na kila la heri. Mtazamaji, na kushukuru sana mwenyekiti kwa kuweza kutupatia fursa. Tumejifunza mengi sana kutoka kwa Mapunda na mbegu njema ambayo JKT ilipanda ndani ya Mapunda. Mwalimu ambaye ana shahada ya ualimu akakosa ajira, akaamua kukumbuka kile alichojifunza JKT akakitekeleza, na leo ni mwajiri wa vijana wenzake na ndoto yake ni kuendelea kuajiri wengine, sio yeye kwenda kuajiriwa. Nakushukuru sana mwenyekiti. Mimi ni Janet Leonard, kwa heri.
Janet Leonard, umetupitisha vyema. Sasa hapa tunarudi kwenye ile ajenda ambayo mliingia nayo hapa leo, fursa kwa vijana tunazitafuta.
Hasa kwa vijana yani, sinaona yule dada akaona tangazo tu kaenda kapata ajira.
Na huyu alipata mafunzo hakuishia.
Yule akaona kumbe unajua mafunzo maana ni kama unapewa funguo au unapewa dira kwamba huku ndio kwenyewe, kaenda huko unaona katoboa.
Usikae, una ujuzi utumie.
Ala. Usisubiri, unasubiri
Na ukitoka kule lazima uwe na
Abel
kutoboa.
ujuzi.
analima.
Unasubiri kutoboa, atatoboa masikio. Unajua alisema kule.
Abel, utuletee jaja tena.
Bora nitawaletea nyanya, vitu vingi tu.
Midi zako silianguka.
Tunashukuru mvua.
Midi zako silianguka.
Ai, tumeokota.
Umeokota umenyanyua.
Tumeokota. Imeanguka lakini imeanguka na mali.
Mwenyekiti, wakati tunaanza pale tulikuwa sasa kuna baadhi ya vijana hawatazami TV ambao kuna fursa zinatangazwa huko. John yuko Masaki anasema habari za kazi kaka. Vijana tupo brother, naona tuna ambao tunaangalia TV bana, sio wote kwamba tuangalii. Mimi niko na nyinyi muda huu. Nikacheka tu akasema ndio hivyo kaka, msituonee sana vijana. Tuwatakie asubuhi njema na kazi njema.
Tunashukuru na tunamtakia sasa ni utazamaji mwema na shughuli njema za siku.
Wa televisheni.
Haya, sawa. Kwa wale ambao vijana mnaotufuatilia, hapa ndo tunapotafuta pia maarifa kwenye TV, tusikimbilie tu mitandaoni. Haya, sawa, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa tunaendeleza gurudumu la Jambo Tanzania mpaka saa 2 kamili za asubuhi.
Mambo ya kukohoa kwa sababu ya moshi wakati wa mapishi sasa bye bye. Tumekuletea suluhisho kwa kupitia mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes. Ni mkaa unaotokana na makaa ya mawe wenye uwezo mkubwa kwa mapishi ya nyumbani hadi matumizi ya viwandani. Mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes sio tu kwamba ni rafiki wa mazingira, bali pia ni wa gharama nafuu. Unawaka kwa masaa 4 na zaidi, hautoi moshi. Unapatikana katika mifuko ya ujazo mbalimbali nchi nzima kulingana na matumizi na mahitaji yako. Kumbuka, usiulize mkaa, ulizia mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes popote nchini. Mkaa wa Jitegemee ni suluhisho la utunzaji wa mazingira na afya ya mtumiaji, na umethibitishwa na TBS, shirika la viwango Tanzania.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa Vodacom namba 0740664669, mtandao wa Yas 0653122550.
Mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes, uchumi wetu, fahari yetu.
Sawa, tunaendelea na Jambo Tanzania na sasa hivi naenda kupitia maoni ambayo mtazamaji ametutumia kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Na hapa wa kwanza kabisa ambaye ameamka nasi hii leo ni Henry Kideula, anasema bwana kilimo mstaafu wa Njombe, mwenyekiti na wajumbe, bila shaka ameamka salama kama ilivyo ada.
Tupo salama.
Nami nimeamka nanyi mapema nikifuatilia Jambo Tanzania na wapata vyema sana nikiwa hapa Njombe.
Akiwa huko Njombe. Jafar Kopo anasema Moshi Kilimanjaro, mapema sana nimeamka na Jambo Tanzania, tunasafiri pamoja. Na mimi nasema endelea kusafiri nasi mpaka saa 2. Eric Moses, TBC za asubuhi.
Nzuri.
Nawapata vizuri nikiwa Sekei Arusha, naangalia Jambo Tanzania mbashara. Mwenyekiti na wajumbe mmeamka salama?
Tupo salama.
Tuko vizuri.
Omar Daba, mwanadada Neema Selemani, Mau K, Abel na Hassan Chigope, tuko pamoja toka Johannesburg, South Africa. Jambo Tanzania ni bonge la kipindi bora. Alafu hapa akawa na kazia juu ya yanayoendelea Mashariki ya Kati. Anasema Hormuz ni eneo la Iran kwa sababu walichokozwa, wa kufunga ni haki yao, wakifunga ni haki yao. Ilikuwa ni maoni yake. Mwenyekiti wa kikao cha leo Neema Selemani, Maulid Kambaya ama Maukei, Abel Onesmo na Hassan Chigope, na wapata kwa uzuri kutoka Narok County, Kenya. Ni watakie wikendi njema. Ijumaa leo tunaianza. Haya, Luhangula Luhangalila, TBC ukweli na uhakika. Wazazi tuchangie chakula cha wanafunzi mashuleni ili kuboresha elimu ya watoto wetu na kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan. Juma Semindu anasema tu hadi tamati. Sawa. Mwingine ni Onesmo Mgovano.
Mgovano.
Na wapongeza TBC Jambo kwa kutuhabarisha sisi wa Tanzania na wakaribisha 27 ya kijani mwezi huu wa tatu, mje KKKT Iwambi, tushirikiane kupanda miti. Maukei atawaongoza.
Yeah.
Tunategemea kukuona.
Sawa sawa.
Haina shida.
Uzuri umeitikia.
Haina shida.
Haya, Hussein Balozi anasema Wailemi Mbeya Town aka nyota wa mchezo. Good morning Jambo Tanzania.
Good morning.
Morning.
How are you?
Jambo Tanzania mwenyekiti na wajumbe, huyu ni Zawadi Mwaikuju, sikutaja jina. Jambo Tanzania mwenyekiti na wajumbe wote hapo studio, kumekucha salama, natumaini nyie pia kumekucha salama na wafuatilia vizuri tokea Mbeya mjini, tupo pamoja mpaka tamati na kipindi saa 2, tamati ya kipindi saa 2 kamili asubuhi. Lakini Mbaga Juma anasema huu mkaa wajitegemea unapatikana wapi? Kuna namba zinakuwa zinapita hapo mara kwa mara, unaweza ukazichukua na ukawapigia simu, watakusaidia kupata mkaa huu kwa wepesi kabisa. Sawa. Sawa, hawa ni katika waliotuandikia, nami nashukuru sana kwa waliotuandikia kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Na kwa sasa hivi tuelekee katika kampeni yetu ya mwezi kutazama sawa. Katika kampeni yetu ya mwezi leo, katika kampeni ya mwezi tunaangalia safari ya upatikanaji maji katika mkoa wa Kigoma, na hii ni Sisi ni Tanzania.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Sisi ni Tanzania.
Tangu kupatikana kwa uhuru wa Tanzania mwaka 1961, taifa limeendelea kupiga hatua katika kuboresha maisha ya wananchi wake kwa kuimarisha huduma muhimu za kijamii. Miongoni mwa huduma hizo ni upatikanaji wa maji safi na salama, ambayo ni nguzo muhimu ya afya, maendeleo na ustawi wa jamii. Katika mkoa wa Kigoma, mkoa ulioko magharibi mwa nchi, safari ya kuhakikisha wananchi wanapata maji imekuwa ya muda mrefu, ikihusisha jitihada za serikali, wadau wa maendeleo na wananchi wenyewe.
Watu walikuwa wanapata huduma ya maji kwa mara moja hata kwa wiki mbili, na hadi sasa imefikia hatua kwamba wanapata kila siku. Kwa hiyo hiyo ni jitihada za serikali kuhakikisha wananchi wake naendelea kuwahudumia ipasavyo, kwa maana ya kuwapatia huduma ya maji, maji safi na salama.
Ni safari iliyoanzia katika changamoto nyingi. Wananchi walitembea umbali mrefu kutafuta maji kwa matumizi ya nyumbani, jambo lililohitaji nguvu, muda na uvumilivu mkubwa kutoka kwa familia nyingi.
Kwa tukiamka asubuhi na mapema tunaenda ziwani, tunaenda kuchota maji ziwani, mara tuyakute ni machafu, mara tumeyakuta ni masafi, tunachota hayo hayo ndio tunaweka dawa tunakunywa.
Amka usiku, unaenda ile saa 10 ya usiku kupanga foleni, ukikuta foleni kubwa kisimani, unaingia ziwani.
Hata hivyo, katika azma ya kujenga taifa lenye usawa na maendeleo kwa wote, serikali ya Tanzania ilianza kuwekeza katika miradi ya maji kwa lengo la kuwafikishia wananchi huduma hiyo muhimu karibu na makazi yao.
Kwa sasa upatikanaji wa huduma ya maji imekuwa ni nzuri, Na watu wanaendelea kunufaika na huduma ya maji safi ambayo inawasaidia katika kuboresha afya na maendeleo mbalimbali ya jamii, kwani huduma ya maji ni huduma ya msingi sana katika maisha ya mwanadamu.
Pamoja na mafanikio haya, changamoto zimeendelea kujitokeza katika maeneo kadhaa ikiwemo jiografia ngumu ya maeneo haya, lakini kupitia mipango ya maendeleo na uwekezaji unaendelea katika sekta ya maji, hali imeanza kubadilika hatua kwa hatua.
Katika maeneo ambayo yenye miinuko, tayari serikali kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma imekwisha andaa maandiko na imeshakwisha pata wakandarasi ambao wataendelea kutekeleza miradi hiyo kuhakikisha kwamba watu wanaoishi katika maeneo ya miinuko wanapata huduma ya maji.
Leo wananchi wengi wa Kigoma wanashuhudia ongezeko la miradi ya maji inayowaletea huduma karibu zaidi na makazi yao, hatua inayosaidia kupunguza muda wa kutafuta maji na kuimarisha shughuli za kiuchumi.
Lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana, tunamshukuru Rais kwa kutuletea maji tunayapata kwa wingi.
Sasa maji yanatoka kwa kila wakati, hatupungukiwi maji. Kwa kweli tunatoa shukrani za dhati.
Katika kuhakikisha maendeleo yanawafikia wananchi wote, ni ushahidi kuwa kwa mshikamano, uzalendo na juhudi za pamoja, Tanzania inaendelea kusonga mbele na kujenga maisha bora kwa kila Mtanzania. Hii ndiyo Tanzania yetu, na kwa hakika sisi ni Tanzania. Mimi ni Nyakolema Mwita wa TBC.
Utanzania wangu ni muungano wetu, na tofauti zetu zisibadilike tu.
Sisi ni Tanzania.
Kampeni ya Sisi ni Tanzania inatupa fursa ya kusimama mahali hapa, lakini kabla ya kusimama tulikuwa na mengi leo, bila kusahau ajenda yetu ya leo ya kijana na fursa.
Ndio.
Vijana bwana wasituangushe.
Kijana na fursa.
Vijana wasituangushe. Hata wametoa mchezo waje watuambie hapo. Yaani Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Ndio.
Njoo hapa.
Na kuna Wizara ya Maendeleo ya
Kuna ya vijana. Ehe. Yaani kila kona, kwenye kilimo kuna fedha.
Hussein, ni kama dukuduku hili unatakiwa uliendeleze.
Yaani mimi labda umesikia? Yaani mimi nataka nianze kwa kuanzia vijana wa pale mtaani walipo. Unaenda kwenye mwenyekiti wa serikali za mtaa, yule atakuwa anakupa zile dondoo za fursa ambazo zipo. Wenyewe wanafika kwenye hizi ofisi pale kwenda kuuliza, jamani, mwenyekiti vipi, au unapiga naye story zipi? Mwenyekiti vipi?
Okay.
Bwana, kuna fursa zipo.
Fursa ziko nyingi. Ziko nyingi sana.
Mwenyekiti anakupa mkeka pale.
Hata kwenye mtandao.
Lakini pia wanazichangamkia baada ya kuziona.
Sawa.
Kabisa, kuanzia hapo.
Wachangamkie.
Sio tu unaanza kubishana kwamba ile goal sio goli, offside sio foul nini.
Unaona, eti kafunga kashika.
Tafuta fursa.
Haya.
Sawa. Vijana wachangamkie fursa, ndio kauli ya wajumbe wanaondoka pamoja na Chigo.
Arsenal, Arsenal, Arsenal.
Tumeungana nao. Arsenal fanya nini? Yaani Chigo ongea sana wana Arsenal ndio kawaida yake. Mwaka huu wakichukua ubingwa watatusumbua sana, lakini sisi tunawatakia kila la heri tu. Kama wakichukua tutatulia tu kimya, hatuna cha kuambia zaidi. Karibu sana uyafahamu mengi ya kimichezo hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina Hussein Shafi, ukiniita hivyo inakuwa poa zaidi na ndo naitika, na nitakuwa hapa naye Mwarabu mweusi Julius Leonard Mtete. Lakini kwanza nikukaribishe katika meza ya michezo. Sawa sawa, kama bado hujafahamu nini ambacho kinaendelea sasa, ni meza ya michezo na usiondoke hapo ulipo. Kwanza tukapate mapumziko mafupi, tutarejea hapa na nguvu kubwa zaidi kuyamulika yale mengi zaidi. Yapo mengi, usiondoke. Unajua tena mtaalamu wa vinywaji na maji ya kunywa baridi, niko hapa Hussein Shafi Pambakali, utanijua baadaye nini nakuja kusimulia. Twende tukapata mapumziko, afu tutarejea tena kwa nguvu kubwa zaidi.
Mambo ya kukohoa kwa sababu ya moshi wakati wa mapishi sasa bye bye. Tumekuletea suluhisho kwa kupitia mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes. Ni mkaa unaotokana na makaa ya mawe wenye uwezo mkubwa kwa mapishi ya nyumbani hadi matumizi ya viwandani. Mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes sio tu kwamba ni rafiki wa mazingira, bali pia ni wa gharama nafuu. Unawaka kwa masaa 4 na zaidi, hautoi moshi. Unapatikana katika mifuko ya ujazo mbalimbali nchi nzima kulingana na matumizi na mahitaji yako. Kumbuka, usiulize.
Mkaa, ulizia mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes popote nchini. Mkaa wa Jitegemee ni suluhisho la utunzaji wa mazingira na afya ya mtumiaji, na umethibitishwa na TBS, shirika la viwango Tanzania.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa Vodacom namba 0740664669, mtandao wa Yas 0653122550.
Mkaa wa Jitegemee Coal Briquettes, uchumi wetu, fahari yetu.
Sawa sawa, kama ambavyo nimekuambia hapo awali, tayari tupo hapa watu wa meza michezo na tunaanza kuyamulika kwa pamoja yale ambayo tunayo katika meza yetu ya michezo siku ya leo. Tunaanzia na ligi kuu soka Tanzania bara ambapo watoto wa Jangwani Young Africans wameendeleza wimbi la ushindi katika mechi zao za ligi kuu soka Tanzania bara wakiibuka kidedea dhidi ya Tanzania Prisons, na ni mshambuliaji wa Yanga Depu kama kawaida yake akiendelea kuwika na kuisaidia timu hiyo kupata ushindi. Yapo maneno mengi zaidi yanazungumzwa katika mchezo huo, namna ambavyo nafasi zimetengenezwa na namna ambavyo Yanga wamepata ushindi. Japokuwa ni mwembamba, lakini una maana kubwa zaidi katika mbio za ubingwa. Hawa ndo mabingwa watetezi wa ligi hiyo. Sasa wakati ambao tunaendelea kuwatizama Young Africans wakitandika Tanzania Prisons katika mchezo huo, Mashujaa leo watakuwa na kibarua kuwakabili Fountain Gate. Sasa kuna msimamo hapo utakuja katika runinga yako, nami bila shaka nitasogea hapa pembeni na Julius Ronald Mtete. Karibu sana Julius Ronald Mtete, moja kwa moja tuje hapa katika kudadavua msimamo ule wa ligi kuu soka Tanzania bara bila kupoteza muda. Kileleni wamezidi kujikita, kileleni wamezidi kujikita watoto wa Jangwani. Alama 35 baada ya kuwatandika Tanzania Prisons. Huu hapo msimamo kama unavyoona 35 michezo 13 wamecheza. JKT nafasi ya pili michezo 17. Lakini tuwatazame Yanga, ni ishara ya kwamba wanautamani ubingwa, wanatamani kutetea ubingwa.
Yes, unaweza ukasema hivyo kwa sababu kwenye michezo 13 alama 35 nadhani wanazidi kufocus na pale ambapo waliishia kwenye msimu wa mwaka jana. Uwezo mkubwa ambao wameuonyesha kwenye mchezo wa jana inakuonyesha kwamba walikuwa wanazihitaji hizo alama tatu kutoka kwa Tanzania Prison, na jambo kubwa ambalo wamelifanya wao ni kuhakikisha wanazipata hizo alama tatu na wamezipata. Na unajua unaangalia namna ambavyo ligi inaelekea sasa hivi. Ligi imekuwa na ugumu hasa unapokutana na watu ambao kidogo hawapo kwenye nafasi nzuri. Jana umemtazama Tanzania Prison ambaye yupo kwenye nafasi ya 15 na alama 13 kwenye michezo aliocheza.
Kabisa kabisa. Wako huko mwishoni mwa mkia msimamo.
Lakini Tanzania Prison ambayo imebadilika kwenye michezo miwili ya hivi karibuni, mchezo dhidi ya Azam FC ambapo alipata alama moja, lakini pia kwenye mchezo wa Yanga jana ulikuwa unaiona namna ambavyo Tanzania Prison walikuwa na discipline kubwa sana.
Ndio.
Lakini Yanga kwa namna ambavyo wanazidi kupambana kuhakikisha wanakaa kileleni, kuhakikisha kwenye kila mchezo wanazipata hizo alama tatu, na ndio maana focus yao kubwa, mentality ya mchezaji mmoja mmoja inaweza ikawa inakuonyesha ndani ya uwanja kwamba ni kuhakikisha hizo alama tatu wanazipata.
Wanazipata. Sawa sawa. Fountain Gate watakuwa na kibarua dhidi ya Mashujaa. Mashujaa hao wapo nafasi ya 11, alama 17, michezo 15. Fountain Gate nafasi ya 13, alama ni 15 na kama unaona hapo katika msimamo
Wastani wa alama moja moja kwenye kila mchezo ambao wamecheza, alama 15 kwenye michezo 15, si nafasi nzuri sana kwao, lakini unawatazama Mashujaa ambao na wao kwenye michezo mitano ya mwisho wamepata ushindi kwenye mchezo mmoja tu, mchezo wa mwisho dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini michezo iliyosalia hali haijawa kwao kwa kiasi kikubwa sana.
moja moja kila mchezo. Sawa.
Yes, kwa hiyo ni mchezo mgumu na nimeona namna ambavyo Mashujaa wanazifanya kampeni zao kuwaita mashabiki wajitokeze kwa wingi, kwa sababu uwanja wa Lake Tanganyika wao wanaamini ni machinjio ya nyumbani, lakini kwa namna gani ambavyo wanaenda kuzitafuta hizo pointi tatu kwa mwalimu Laizer Fountain Gate wana hali ngumu.
Mzigo uko kwao. Ndio, ndio.
Unakumbuka Fountain Gate mchezo wa mwisho walipoteza dhidi ya TRA goli 4-1.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo inawezekana leo wakaja kiutofauti zaidi, na Mashujaa wanapaswa kuwa makini.
Ya. Sawa.
Na unajua hii mechi ina ugumu wake kwa sababu utakumbuka mshambuliaji wao Kihimbwa alitoka huku Na issue ambayo ilimuondoa huko ni kwenye issue ya nidhamu na mambo mengine. Kwa hiyo yes, kwa hiyo inawezekana leo tukaona mchezo ambao ni mgumu sana.
Sawa sawa, akahamia upande wa pili. Sawa sawa, ukiendelea kusalia hapo hapo mtazamaji wa TBC1, sasa tukamulike taarifa nyingine bwana. Serikali inapiga hatua kwa hatua, bega kwa bega kuhakikisha miundombinu ya michuano ya AFCON inaendelea kurindima. Utajionea hapa pia, huyu hapo Paul Makonda pamoja na katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, wakiwa kwa pamoja hao wakiwa wameutembelea uwanja wa Arusha ambao unakwenda kwa kasi kweli kweli, na lengo kubwa zaidi ni kuhakikisha ukarabati na ujenzi huo unakamilika kwa wakati, maana serikali inatupia macho yake hapo.
Ujenzi.
Dimba hilo hapo bado kidogo tu watu waende hapo kucheza kandanda.
Yes, huu ni uwanja wa mazoezi ambao unapatikana pale nje, kama utakuwa umeiona kuna pitch moja hii hapa.
Hiyo hiyo.
Yes, huu ni uwanja wa mazoezi. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Belti aliwahi ameenda sana hapa na juzi alikuwa huko.
Unaona kwa nje hivyo muonekano.
Yes, na yes, ukitazama miundombinu inakuonyesha kwamba tupo tayari kwa 2027.
Ni AFCON ya kwetu kivyetu vyetu inakuja nyumbani, sio?
Yes, kabisa. Na jambo kubwa ambalo watu wengi wanatamani kuona ni AFCON ya kwanza kufanyika kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki itakuwa kwa namna gani?
Sawa. Sawa sawa, shikilia hapo hapo. Tukatazame pia taarifa nyingine mtazamaji, leo tumepiga inaitwaje hii staili? Inaitwaje?
Kampa kampa tena.
Kamba kamba tena. Sawa sawa, tukamulika nyingine. Vigogo wa soka la Afrika baadhi yao watakuwepo leo wanakiwasha katika ile hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ratiba pia itakujia hapa kama ambavyo unaona. Michezo ya leo ni Mamelodi Sundowns saa 12 watacheza na Stade Malien. Mchezo muhimu kweli kweli huu. Lakini tutaona Asfa watacheza dhidi ya Pyramids. Hiyo ni siku ya leo. Kwa siku ya kesho RS Berkane watacheza dhidi ya Al Ahly. Alafu Machi 15 siku ya Jumapili Esperance de Tunis watacheza na Al Ahly. Tuanze kwa leo, tumulike ya leo ya leo leo ya kesho kesho. Tuanze leo Mamelodi Sundowns na Stade Malien. Kwako wewe unautazama kwa namna gani huu mchezo? Hatusikii kelele nyingi pengine kwa sababu vigogo wa soka la Tanzania hawapo.
Wa hapa nyumbani wametoka.
Ndio.
Bwana, nilikuwa nafuatilia kauli moja ambayo ameizungumza kocha wa Mamelodi Sundowns Cardoso. Anaamini kwamba ni mchezo mgumu kwa sababu Stade Malien ameingia kama surprise team kwenye hii na hatua ya robo finali. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kuona Stade Malien, lakini tazama mwenendo wao namna ambavyo wanacheza.
Ndio, ndio.
Mechi zao za ugenini nyingi kama sio sare basi utawafunga kwa margin ya goli 1-0.
1-0.
Goli ambalo wanaamini wakiwa nyumbani kwao wana uwezo wa kufanya kitu.
Hautoki.
Na Mamelodi wanapaswa kuwa makini sana. Umeona mchezo wao uliopita wa ligi kuu wamepumzisha zaidi ya wachezaji 7 wa kikosi cha kwanza. Mchezo uliopita mtu kama Cupido ambaye mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni mwezi wa 9 kama sijasahau.
Kabisa kabisa.
Yes, kucheza akapata nafasi. Lakini hiyo yote ni nini? Ni kutunza energy ya wachezaji kwa sababu wana kikosi kipana, lakini wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kupata matokeo na wako nyumbani.
Pyramids mabingwa watetezi, muda unakimbia kweli kweli dhidi ya Asfar. Mechi hii pia unaionaje?
Mechi dume. Ni mechi dume. AS FAR Rabat walikuwa kundi moja na mnyama. Game ambayo ukiangalia Pyramids unaweza ukawa unampa nafasi kubwa sana, lakini timu kutoka ukanda wa kaskazini zinapokuwa nyumbani zimekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo Pyramid anapaswa kuwa makini.
Utakubaliana na mimi katika taswira hii ya ratiba hii hapa tayari kuna bingwa atapatikana kupitia hapa hapa. Umemuona bingwa?
Bingwa siku zote unampa nafasi Al Ahly ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufika, yes, lakini pia Pyramid ambao kwa msimu wa mwaka jana wamefanya vizuri sana.
Akidominate kwa muda mrefu katika taji hilo.
Yeah.
Sawa sawa, hiyo ni ratiba ile ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, ambapo nimekuambia mechi kadha wa kadha zitapigwa kama ambavyo umejionea hapo. Mamelodi Sundowns Masandawana kutoka pale bondeni kwa Madiba watakuwa wanaanza karata yao kwa siku ya leo. Nini kitatokea? Uendelea kufuatilia tu katika vipindi vyetu mbalimbali vya kimichezo utatufahamu. Tukamilike taarifa nyingine bwana. Kocha wa Aston Villa Unai Emery ameendelea kuweka rekodi za kibabe ndani ya timu hiyo. Viunga vile vya Villa Park vinaendelea kumheshimu na kumtunuku heshima ambazo anastahili. Utaona hapo rekodi zake, ameweka rekodi mbalimbali. Unai Emery amekuwa ni kocha wa kwanza katika timu hiyo, yani katika makocha walio kupita Aston Villa kupata ushindi katika mechi 100.
Huyo hapo mwamba hana dogo hata kidogo.
Ana dogo. Utakumbuka wakati ameenda Arsenal hakuwa na performance nzuri na watu wengi.
Kama upepo ulimkataa tu.
Yes, unajua kuna wale makocha ambao huwa tayari ni kama wameshawaaminisha watu kwamba wao wakiwa na timu za madaraja ya kati basi wana uwezo wa kufanya kitu kikubwa na wamekuwa na uwezo huo mkubwa. Tazama namna ambavyo ameenda Spain akiwa na Sevilla, amefanya makubwa sana.
Bila shaka Mtozi atatuwekea hapa zile takwimu zake, tuone nini ambacho takwimu zinasema kumuhusu yeye.
Amerejea. Yes.
Unai Emery, rekodi ambazo hiyo hapo meneja au makocha ambao wamewahi kupita tangu mwezi Novemba 2022, mechi walizocheza na mechi walizoshinda.
Yeah. Yes.
Utaona yeye yuko nafasi ya tatu hapo. Pep Guardiola
Nafasi ya tatu kwenye michezo 181, ameshinda michezo 100, sare michezo 32 akipoteza michezo 49.
100 ndio. 49. Kiboko yao ni Guardiola, yuko juu hapo kama kawaida.
Yes, unajua unaangalia pia na namna ambavyo timu yako, wachezaji wako namna ambavyo wanakubeba. Guardiola na Manchester City amekuwa na kikosi kizuri sana, amekuwa na msimu mzuri tokea ametua kwenye ligi kuu nchini EPL, lakini Arteta tokea akiwa na Arsenal 2000 amekuwa na takwimu nzuri pia kama ambavyo yes, anastahili kutokana na performance yake ambayo amekuwa akiionyesha, kwa sababu unawazungumzia Aston Villa sasa hivi ambao wanapambana kumaliza ndani ya top 4.
Sawa. Kwa hiyo anastahili kuwa hapo. Sawa sawa. Twende tukamulika taarifa nyingine pia hapa hapa leo hatutoki. Julia amesema stahili, umesema inahitaji stahili.
Kampa kampa tena.
Kampa kampa tena, nimekubali zaidi. Sawa sawa, ukinitebe na kuwa poza ndio naitika. Tukamulike taarifa nyingine sasa, ni kuhusiana na mechi za ligi kuu ya England EPL. Kesho zitaanza kurindima. Kama hapo utaona vigogo wa soka mbalimbali wa ligi hiyo watakuwa wanashuka dimbani. Ratiba hiyo hapo, Burnley watacheza dhidi ya FC Bournemouth kama kawaida, mambo ambavyo yanaelezea kuhusiana na ratiba hiyo. Lakini Sunderland watacheza dhidi ya Brighton, Everton au Arsenal dhidi ya Everton, hapo Chigo lazima acheke. Chelsea na Newcastle United, West Ham na Manchester City, Crystal Palace, Leeds United, hiyo Machi 15. Za Machi 14 ni West Ham hiyo hapo na Manchester City, Chelsea na Newcastle, mechi ya kibabe, Arsenal na Everton, Sunderland na Brighton. Sasa tuanze kumulika mchezo mkubwa Chelsea na Newcastle United. Kwako huu utakuwa ni mchezo wa aina gani? Chelsea ambayo pia inatia mashaka.
Yes, Chelsea ambaye ametoka kupoteza dhidi ya PSG, lakini Newcastle ambaye ametoka kutoka sare na Barcelona goli ya 1-1.
Kutoka sare na Barcelona.
Na ulisikia kauli ya Lamine Yamal anasema unapocheza na timu kutoka Uingereza wanakuwa wanakaba kama wewe ni mwizi.
England inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo unaweza yes, na hiyo experience amepata kwa Chelsea walipocheza naye, amepata kwa Newcastle.
Amekionja cha mtema kuni. Na ndio maana wachezaji wengi wanaenda kushine ligi zingine, lakini wakija pale England inakuwa ni shida.
Ni ligi moja ngumu sana, lakini
Kama Lamine anasema hivyo, huenda akija kucheza pale hasiwe yule Lamine tunamjua sisi.
yes, kuna utofauti upo, lakini huu ni nadhani ni mechi ya siku kwa sababu ukitazama Chelsea na Newcastle hawajawahi kuwa na mchezo mwepesi, lakini Newcastle ambao ina wachezaji wengi ambao wanajituma ndani ya uwanja. Mwangalie mtu kama Gordon ndani ya uwanja, Bruno G, namna ambavyo wanajitoa, na hapo wanawakosa baadhi ya wachezaji wao pia kina Willock ambao wana majeraha, lakini kina Elanga pia ndani ya kikosi wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana.
Uwezo mkubwa sana.
Yes.
Hawa mbio za ubingwa wanasimamishwa leo, Arsenal the Gunners dhidi ya Everton. Mbio za ubingwa yani wanapunguzwa kasi, maana nikiuliza hilo swali Chigo anachukia kweli kweli hapo lipo.
Siamini kwenye hilo. Kwa hii Arsenal ni mchezo mgumu, lakini kwa namna ambavyo Arsenal wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana, naamini kina Chigo kuna chochote kitu ambacho wanaweza kukipata kwenye huu mchezo.
Mechi ngumu like. Everton atadondoka leo.
Yes, Arsenal wako vizuri sana msimu huu.
Sasa tumalizie na hii mwisho ya mwisho hii kwa leo ambayo tumekuandalia. Nottingham Forest wamekutana cha Mtema Kuni katika michuano ile ya Europa Champions League wakikubali kutandikwa bao 1-0 wakati wa mvua kali kweli kweli. Ni mechi ambayo wazee wa misitu wameshindwa kuvumilia mvua wakapokea kipondo. Mchezo ambao umewashangaza wengi. Nottingham wako na moto lakini moto wao umedhibitiwa jana na timu ndogo hiyo.
Huwezi ukasema sehemu ndogo. Unajua timu yoyote ambayo ipo huku inashiriki michuano mikubwa kama hii, unapaswa kuipa nafasi kubwa sana.
Kabisa.
Nadhani kwenye msimu huu kwenye michuano yote barani Ulaya, katika timu ambayo imekuwa ikishangaza watu wengi ni pamoja na Bordeaux kwa namna ambavyo wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana. Lakini kwa Nottingham Forest wanasema mpira ni mchezo wa makosa na unapofanya kosa lazima uadhibiwe.
Midland yeah, wakatandikwa.
Yes, yeah.
Kwa hiyo Bado lakini hatua bado.
Yeah. Yes, kuna mchezo wa marudiano, kwa hiyo inawezekana labda wakafanya comeback kwa Midtjylland kwa namna ambavyo
Hali ya hewa inaweza ikawa inachangia sometimes, kwa sababu umeona mechi ilikuwa imegubikwa na mvua kubwa, mvua kali.
yeah, hali ya hewa unaweza ukagusia hapo kwa sababu kuna sometimes kuna zile factor ambazo zinaweza zika affect mchezo. Hiyo ni mojawapo, kutoka kwenye plani ambayo mlikuwa nayo kwenda kwenye plani nyingine. Kwa hiyo mwalimu pia unapaswa kujipanga kwenye mazingira yote hayo mawili kwa namna ambavyo unaweza ukajiokoa ama ukahakikisha timu yako inaweza kupata ushindi. Lakini kwa Nottingham Forest mi naamini wana uwezo wa kufanya comeback kwenye hii.
Wanaweza kufanya comeback, ndivyo ambavyo amesema hivyo Julius Ronald Mtete. Sasa leo unakupa kitu cha kipekee pia. Wewe umesema inaitwa nini sasa? Kampa kampa tena. Sasa mimi nakurudisha ukakae pale alafu ndo tunamaliza.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Julius Ronald Mtete ndo huyo hapo anaenda kusiti pale ama kukaa wanaposema hivyo. Mimi naitwa Hussein Shafiq, niita hivi na kuwa poa zaidi, nimekuwa nawe sambamba na tumejaribu kuyamulika yale ambayo tumejaliwa kwa uwezo wetu, yale ambayo tumekuandalia kwa siku leo ya kimichezo. Nikusihi tuendelee kufuatilia TBC1, ukweli na hakika ndo nyumbani kwako, na nikukumbushe pia AFCON 2027 inakuja, tuko tayari, tutaibeba. Tuko tayari kukuletea kile ambacho kinajiri kabla, wakati na hata baada ya AFCON hiyo 2027. Lakini pia nikukumbushe kombe la dunia si mbali, June hapo kesho kutwa tu, siku 90 hivi zimesalia na tutakuja kuyamulika hayo zaidi. Sasa nikwambie kwa sasa vitu mbalimbali vinaendelea hapa ndani ya TBC1. Endelea kufuatilia vipindi hivyo vilivyo bora zaidi ya TBC1. Kwa sasa bye bye.